Leo tuko ndani ya Mtaani Show Live siku ya pili.
Episode 2.
The most important thing kwa hizo shughuli zote inakwanga kutokea kuifanya. Watu wanacheki wewe yuko huko.
Bana.
So leo tutakuwa tunaongelea stories kadhaa zimekuwa zikihappen. Juu najua Kenya inakwanga place ya mavitu wanga zina
Usikii sasa hata ukienda offline tu hivi kidogo. Usikii sasa wewe unadurika uko nchi nyingine bana.
syllabus.
Kwani ile mimi kwani niko nchi nyingine?
Ukienda online, ukienda offline dakika mbili umebant.
Wewe sasa.
Wewe umeona bant.
Wanga mbaya.
Sasa leo tutakuwa tunaongelea Betty Kyallo.
Ni Chalo ama ni Kialo kwanza? Wewe Wakamba hapo watuambie.
Hiyo bana KY inatoa wapi CH ama C Chalo? Tuko na Betty Kyallo.
Bana.
Sasa Betty Kyallo hana chali. Ako kamekupita.
Jesus.
Tuko na President's Convoy. Umesikia story ya President's Convoy yake imefanya nini?
Wewe sijakuwa rada juu sana, unajua nimekuwa mboka bana.
Wewe umebant.
Sina kwambia nikiingia tu offline dakika mbili hivi.
Aya. Aya, tutaiguzia. Sasa President's Convoy. Kwanza leo President amesema vitu mbili. Hana noma na watu kumuita majina. Na kitu kingine amesema ni, okay, si amesema ni ilifanyika kwa convoy yake, iligenyesha msee. Huko hivyo pande za Ngong Road.
Jesus.
Tulie hizo effects tutafika.
Huwa mbaya.
Tuko na goons wenye wanasemekana ni wa ODM. Ati kwa sababu
Hey, usikii sasa hapo pia mimi niko na reservations zangu bana.
aya, unacheki si ile siku yenye Amri Jeshi alikuwa anafanya zile maendeleo alafu watu wakaibiwa wakapigwa ngeta.
Mbaya.
Sasa DCI wametoa majina. Lakini sasa hizo majina ukiangalia
Ya waibi ama ya waibiwo.
ya waibiwa sasa utawapata wapi? Si ya waibi. Serikali inaja na waibiwa.
Lakini sasa watu wanakuwa wametucheza, lakini sasa tutafika hapo.
Aya, sasa majina zinatoka kumbe ni Omondi, Otieno, Onyango. Sasa hiyo ndio ile ngori yenye iko hapo hivyo.
Huwa mbaya.
Alafu sasa kuna Risper Faith. Wewe uko rada Risper Faith amefanya nini?
Mimi najuanga tu ni yule tu Madhe Urant.
Sasa saa hizi Risper Faith amemake video fulani ya machapo, lakini sasa hata hiyo si story. Penye story iko ni ati kuna mpaka chapo moja anapanguza nayo mafi.
Huwa mbaya.
Tuko na story ya SGR. Sasa huyo anani-invite kwa live.
Big up, big up wewe mzee. Umedi, umedi, umedi tupange.
Haya. Tuko na story ya SGR. Sasa leo Boni Khalwale, seneta huko hivyo pande za Kakamega.
Khalwale.
Sawa.
Huwa mbaya.
Khalwale amekuwa anasema ile SGR yenye iko saa hizi haifanyi kazi. So inafaa itengenezwe ingine ya kutoka Kenya mpaka Uganda.
Jesus.
Tutafika hapo. Alafu sasa tumalizie na story ya Super Metro.
Huwa mbaya.
Hizo story vile unazisikia tuanze na gani?
Ah, tuanze tu na hiyo ya amri jeshi ya mkuu.
Sasa wewe unasikia, unaona ile speed yenye hizo makaravans zinaendeshango, hizo maconvoy.
We, vumbi. Sasa wacha vile tunaambiwa watu tumeona dust. Usikie hiyo convoy inakonga tu ni dust.
Hiyo convoy inakuanga ni noma.
Hata ujaribu mchezo ati uko na nduthi yako hapo kierere, usikie saa wase. Unajua unakuja kama kwani ujiona hata wase wenye ati ukatalia kwa highway. Usikie wase upigwa ni mabari like toka kwa njia, wewe ni nani?
Unakatalia kwa highway wewe amri jeshi akipita wewe kwa nini?
Wewe ni nani?
Sasa wewe unasikia leo kuna bazenga hata saa mwenye amegenyeshwa, hebu guess ni wa wapi?
Bana. Mlima.
Nongwe. Mbona unafikiria mambo ya tribal? White is a white national. Yaani ni mlami.
Jesus.
Sasa country enye yako naona watu wengine wanasema ni ya Wahindi, wengine wanasema ni wa Netherlands, but sasa penye yako ama yeye ni wa wapi sio important.
Bora amegenya.
Ile story important hapa ni ati sasa watu wana argue aje that mbona yeye avuke barabara, lakini sasa mi arguing yangu ni oju kwa hivyo kwa systems zina work.
Time anaona magari.
Na huyu bazenga penye alikuwa anavukia barabara ni kwa inaitwa aje?
Zebra light
Zebra crossing. So kichwa yake inamwambia gari ikifika, unajua huku Kenya ndio tunakuanga na upuzi.
wanafaa wasimame. By the way, hata jana ndio nilikuwa nashangaa pale hivyo Thika Road. Like Karao amesomesha wasee anafanya magari hivi kwa zebra crossing. So niko zile za si dere alienda driving center ambiwangwa ukifika place kwa kwanza una medi, kama kuna mzee anafaa pita anapita kwanza, akishapita wewe una sasa Karao amesomesha watu aita magari, asimamisha magari aite watu.
Sasa yani ya
Sijui una get.
Sasa wewe wachana huyo karao wako. Sasa niko na karao mwingine mwenyewe. Sasa unaona wako akifanya hizo vitu zote, wangu mpaka saa kuna traffic lights. Sasa unashangaa hizi traffic lights mpaka mimi nimeuliza dere, hizi traffic lights inapiga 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 inarudi nyuma.
Ni za kazi gani?
Like so kingoja mwende.
Tena mnasimama
Like sasa ubazenga anatumia kichwa yake kuwa control, haangalii traffic lights.
na get.
So huyu white national huko kwao hakuna karawa hiyo kazi.
So yeye anajua tu system inafai work.
Yeye anajua hata kama ni convoy ama ni nini inafaa. So unajua mtu kama sisi hatuwezi pita hapo.
Ina medi. Wanga mbaya.
Lazima saa tungoje. Sasa hata story yote haiko hapo. Penye story iko ni ati penye ati sasa mpaka kuna ambulance ilikuwa kwa hiyo convoy.
Unadhani ilisimama?
Lakini town.
Town. Usikii convoy ilipita ikaendelea kufuata amri jeshi.
So like unajua sijakuwa rada na hiyo story. So like walipita na yeye na bado wakaendelea kumshughulikia bado.
Nani wamshughulikie?
As in like nasema kumshughulikia na hizo magari zao sasa like
Sasa unajua after vile alimgonga.
oh akarusha huko kando.
Bazenga usikii kwanza aligenya there and then.
Wanga mbaya.
Sasa hata ile issue yenye wasee wana raise, una nini tu invite kwa live, decline, decline, decline. Sasa hata kama kuna issue yenye watu wana raise issue yenye wanasema aje, how comes hata kwani hiyo ambulance ya president ni ya kazi gani basi?
Sina kwa ya emergency kama hizo.
Emergency za nani, za president?
Jesus.
Ama emergency tu yenye imetokelezea mkiwa kwa hiyo safari?
Okay, I think inafaa ikuwe tu ya hiyo safari like anything hata kama ni outside presidency like kitu yote ina happen kwa hiyo shughuli yenye inahitaji assistance ya hawa wasee.
Anything may happen. Hey, ebu shtuka. Vile amri jeshi alifika place alikuwa anaenda. Unadhani aliongelea hiyo story? Eh?
Hata banga upate hata akikujua kimegonga msee like
Nani? Eh. Ah, kijui wapi, kinajua. Kama wewe unajua na umetoka sijui shughuli zako. Nilikuwa nataka kuongea mbaya.
achia.
Eh, nimeacha, nimeacha. Kama wewe unajua na umekuwa shughuli zako, na yeye mwenye alikuwa kwa hiyo convoy kwani hajui?
We hata liza rada bana.
So swali yangu ni, unajua president, mi tunaangalianga presidency, Ruto hata mara mingi hata watu wakimpiga, unajua wanampiga juu ni yeye. Lakini sasa yeye kwa situation kama hii ako na makosa gani? Yeye ni president, lazima angeenda shughuli. So alifaa asimame ashughulikie huyu jamaa.
Yeye anafaa. But sasa ndio nakwambia sasa unafaa unajua si hawananga haja na sisi.
Eh, ni ukweli, ni ukweli.
Inakwanga it's all about them. Unafikia sasa Ruto penye alikuwa anaenda, si angeamua aache hizo shughuli zingine zote.
A focus na hiyo huyu jamaa.
Kwanza focus na hii life moja hapa. Si una get? But unacheki sasa ni media kwa zile za kaende kaende.
Kaende kaende.
Na sasa unajua sasa hiyo ndio unafaa hii bogi inafaa ikuange inajua.
Eh.
Tuachanga tu hizi ma feelings like unajua sasa ukishaona mseka like hiyo ni life, yeye atajali kwa shughuli za like ile kitu alikuwa ameandika kwa diary yake asubuhi like lazima apige whether amegenyesha msee ama hajamgenye, like yeye lazima apige hiyo kitu, si una get?
Mi hata kitu ilinishtua ni hiyo ndiyo alienda
Na sasa mimi usikiza na kwa nimejam na wasi wote. So but sasa unajua sasa sinanga kitu ya kudu sana ni medi. Oh, walidinya kwa ha.
Juu sasa ukiangalia kama mi bana usikii whole time nimekasirika na okay, hata amri jeshi vile alienda akafika kwa hiyo event. Si amri jeshi tu angefanya tu ile kitu poa, ile ya bonge aseme sasa salale, si unajua tulikuwa na madre, kuna kitu like hata angebonga aseme amerecognize.
Izeni bana. Ishafanyika.
Sasa yeye hakubonga.
Like hiyo na si usikiza hapo ndio point iko sasa.
Aya, sasa zile vitu alienda kubonga ni kusema kwani leo amri jeshi hajafanya miondoko za Kasongo yeye. Sasa kumekuwa na story za El Chapo.
Lakini Ruto naye hapana.
Huyo ni comedian, ni comedian huyo mzee.
Guy. Sasa usiki anachukuanga every criticism anaila kama joke.
Na hivyo si watu watamvotia 2027.
Mi hata nashtuka sana. Okay, sitaki kuongea mbaya but siwezi shtuka sana nikimcheki bado.
Akizoza. Sasa leo amri jeshi
Na si kuzoza tu, kuzoza akiwa nda.
He. Sasa leo amri jeshi juu mimi ni mtu nimesikiza ile speech yenye alikuwa na make leo.
Yeah.
Usikia alikuwa anasema, sasa nyinyi watu wa hii dunia, hata si hatuko Kenya, tuko kwa hii dunia. Hivyo tu ndio vile alikuwa ameweka.
Lakini Ruto walai, big up mzee.
Ati sasa we usimpiga hapa tutakosana na amegenyesha msee, like msee amegenya kwa shughuli yake.
Na sasa hiyo ni shughuli yake sasa, yeye hayuko huko.
Si yeye, ni shughuli ni yake.
Sasa yeye inamhusu aje hiyo sasa?
We achana hiyo part. Sasa vile alienda akafika, usiki sasa alikuwa anaambia watu, nyinyi watu wa hii dunia, wajua mimi nilianza nikiwa William, nikaitwa Kipchirchir, nikaitwa Samoei, nikaitwa Ruto, nikaitwa Hustler, Jesus.
Jesus, Arab, Arab, Arab.
Arap, nikaitwa Hustler, nikaitwa Survivor, sasa mkaniita Zakayo, hii haitoshi, naona kuna hii chapati.
Jesus.
Kwanza hadi kinasema chapati alafu kila cheka mpaka sasa kila inama ushaona ile sasa umecheka yani mpaka before chapati alitaja Kasongo.
Aziza umeisha, umeanguka nayo.
Sasa ndio DJ penye alikuwa kaachilia Mombali nangae. Kasongo mbona wewe? Sasa Bazenga ako tu hapo juu ya gari. Kata Kasongo mbona wewe? Kata mapangale.
Azina alikuwa tu hiyo serious.
Huyu jamaa amedance. Then Sunday akakuja kusema watu waache kumuita El Chapati.
Huanga mbaya, eh.
Hebu nikuulize, president anafaa kuwa focused like anaongelea vitu za chapati kweli?
Ah, sasa kitu cha kwanza unafaa uelewe, yeye hata yuko kwenyu huyu mkuu.
Hayuko hata kidogo. Teremsha mguu juu ile kamera ingine.
Sasa ngori ni huyu mkuu ako tu shughuli zake. So hizo zinakujaga tu ka by the way like ndio awa engage. Sasa nyinyi mnafikiria mnampiga, kumbe yeye anaenjoy hizo kumpiga.
So unajua swali
So sasa in short anakuanga zile za si una get?
okay, sasa noma yangu penye inakujia ni mbona basi inafikanga mahali inakaa kama ana jam.
Eh.
Si game ni game.
Ndio sana the reason anaja mingi juu sasa kuna zingine sasa si umeingililia tu sana.
Ni juu. Na sasa si hivyo ndio si hata yeye anatuingililia sana like kama cost of living nini. Imagine kama wewe sahi Jeff.
Unakumbuka kwanza ile day alikuwa amejama anaambia wasee Kuna hii time fulani kwa make speech fulani.
Eh.
Nikasikia ameambiwa sisi sijui hata hamna huruma na Kenya yenyu. Azina majam tu na sisi wote.
Eh.
Akasema sijui watu ni wajinga, sijui watu ni wapumbavu.
Si ndio hiyo?
Lakini hiyo dina alikuwa amekula moto. But point ni
Sasa swali hukuja, mbona ana jam? Na yeye pia ni mchokozi. Yeye pia hutuchokoza saa zingine.
well,
Kama kukua kwa cases za corruption, either allegations ama ni ukweli. Sio ni kuchokoza watu.
lakini unafuelewa hiyo shughuli huwa wapiga design yenye wanataka.
Wewe ungekuwa unakasirika.
Well, unajua sasa siko hapo, so sijai kuwa na hiyo experience, but sasa unajua sasa like tunaenda hapo.
Oh yeah, by the way ni fiti juu.
But sasa unajua lakini ni sawa.
Juu hata unajua watu wengi wenye wanafanyanga mavitu, wenye wanajudgingi watu, ni juu tu hawana privilege.
Ah, kwani wewe mi hata ile story ya Jesus Winner, mi hata nilikuwa na medi tu naangalia tu wase wakijam tuna occupy juu. Like sasa mi na medi tu place mi hufanya mboka.
Akuje akwambie.
Amrijeshi tu akuje as in hata sawa wacha hiyo mitambao, ani waitu mbili, ani 10% ya hiyo mbao.
Mm. Eh, eh.
Kuanga mbaya.
Na sasa swali yangu ni Edward Moi akipatiwa hiyo 20 million, yeye anapeleka wapi 10%?
Jesus, ati mbinguni.
Sasa Yesu atakuji.
Na sasa yeye kwani yeye si mtu ana kulingana na yeye ni mtu ana communicate na Yesu, anamwambia si medi bana, si wacha hata nichore hii tu hii ya this time, wacha kwanza ni medi nayo na kushtua next time.
Eh. Eh, hii mita mbili nitulie tu, nitulie nayo hivyo tu na kupata.
Si una get? Uanga mbaya. Basi by then niulize juu sasa ama pasi utuambia ama pasi utuambia juu hata tumekuja hiyo story ya Jesus Winner, like okay, sijui kama nando utuambia ama Bible inakuwa imesema hivyo.
Hebu ulizanga, acha niangalie hapa kunaendaje. Mm. Aha. Ni Bible inasema kila kitu, si yao.
Okay, sijui hata at 10%.
Eh.
Sasa wao juu sasa tunawapeleka juu si hao pia wanakuwa na mshande yao.
Big up Tiffany, wanakwanga na mshahara yao.
Sasa yao 10% upeleka wapi? Watuambie by the hiyo ni point tunafaa tu raise, watuambie.
Sasa unasikia kitu ukiuliza hizo maswali kitu wanasemanga ni ati na rada, mbona leo light inakaa ni kama ita misbehave mzee?
Ah, tuambie tu tuna kila hivi.
Ah, tuendelee tu vile iko. Wazee si mnatuona, msikize kama radio bana. Part ya nini si important, part ya light si important.
Ya light.
Aya, tuende kwa goons, tuachane hata ni hiyo story juu tutafika mwisho. Tukuje kwa goons.
Hiyo story hata nilikuwa nakuuliza before hata tuingie hii live.
Mm.
Like mimi na wewe venye tumekaa, venye tumemade hivi hapa Mtaani Show live.
Mm.
Tunajua tu vizuri sana as in ni ngumu sana ubreach hiyo protocol like ya presidency.
Eh.
Like tukijua Ruto anakuja Kasarani kesho.
He he he.
Sasa si kesho, a month ago kuna mbogi imekuwa hii mtaa for the longest time possible, like inaangalia tu rada bana.
Eh. 2 months.
So una get?
Nataka
So how comes ile day anatokea kuna hizi mangori? Ndio nakwambia hii ni mchezo ya town, ilikuwa watokee wa vandalize ama wafanye hizo mavitu zao.
Alafu Kagashagwa.
Ngori wale walituma wale.
Aya, acha nikuulize
Banga. Sasa umeona wale wengine hawata wiko kwa serikali, hawana hata agenda.
Kazi yao ni kupanga wizi.
Jesus.
Alafu sasa wale wengine wanasema wao ndio walipanga hiyo wizi, so these are incompetent government.
Banga. Si nimesikia hiyo story ya DC wamerelease sasa majina za magoons.
Si majina zimetoka.
Kwani leo si ni Thursday?
Eh.
Wewe si ngoje Sunday. Si unajua kuna baadhi ya watu wanakuwa mbele tu hivi anangoja tu Sunday tu. Azina mapya tu chance the whole week.
Eh. Anangoja Sunday sasa ndiye aende kuzoza.
Sasa
Sasa acha nikuulize, okay, lakini hata tukisemanga hata
okay, like hata tuchochene kwa mshendo sasa tuanze on a serious note.
aya, tuanze sasa. Kwa magoons zile majina zilikuwa hapa. Na mimi hata nikimake video nilisema watu waache kujajiwa from a point of ati community.
Majina zao.
Watu wajajiwe kama ni Jeff ameiba, ajajiwe kama Jeff.
Usikiza apigwe mawe na wewe iko tayari.
Wacheki kama ni mimi nimeiba waseme ni JMO ni Mtaani TV ameiba. Si like kuwekelea ati unasema ati sasa sikia, for example hizo majina but ukiziangalia zilikuwa na pattern.
Aziza ni Mtaani Show live.
Kulikuwa na Ruth huyu, Ruth amedu hivi, kulikuwa na huyu like Odinga, si Odinga, hata kuna mmoja alikuwa anaitwa Oginga. Kwa hao wase, mzee rada.
Kidogo tu.
Haitashika hivyo, itadunda.
Ah, ni sawa tu.
Bana unaharibu.
Bwana baya.
Sasa nishawaambia light si important, alafu sasa wewe unakuja kushika na sisi tunajua
Nilikuwa nataka kuona venye inaweza maybe hata ongeza light kidogo but ni sawa.
haina shida, imekataa. Tutumie tu hivyo, light si important. Aya, hawa sema jina zao ilikuwa ni Otieno. Kwani hakuna mtu anaitwa Nyanza?
Bwana baya. Lakini mi hata before hata tuendelee, penye nimekaa hivi nashuku hiyo list. Naishuku.
Hiyo list inaweza kuwa ilitoka wapi? Juu mimi hata saa picha za I wish hata tungekuwa atenje ingine hapa nikuonyeshe saa picha za hiyo mbogi. Usikii saa kuna moja alikuwa amembao. Bana usikii mwizi anakuibia mpaka ana mbao.
Wala hii town. Sasa niko zile za could it be bado mkuu anacheza hii game hiyo design? Like
Ya majina. Unajua okay.
yeye pia majina yeye pia anacheza hiyo game hiyo design.
Okay, now
Okay, ya Magoon sio anajua yeye ndio okay, sisemi ni yeye alicheza but nashuku as in my point of view ni
juu escort yake ilifaa kutoa asi.
as in like sielewi ni aje hiyo shughuli yote inafanyika na niko sure hiyo by hiyo time Constituency yote ya Ruaraka ilikuwa imejaa makarao.
Aya, tukuje hapa hivi kwa asi. Ah, oi, makarao ama makarao. Ah, unajua si hata tunapatananga kama leo nimekuwa place fulani mpaka nauliza huyo mtu tulikuwa na yeye hapo, mbona ukarao wako na sote imeraruka?
As in mbona.
Unaonanga watu wa amri jeshi ni watu wa Hawkeyes hivi.
We kofia pasi
Jesus. Sasa swali ni hawa wenye wana sasa hawa watu wenye wanasema jojua kuna watu walikuwa na argue that kama huyu ni Rao ameingia kwa gava na wale wenye wanapatikana wakifanya hiyo gondi inasemekana ni watu wa Nyanza.
baje suku.
Si nimekushota kuna mtu anaitwa Nyanza. Sasa je, baba akaweza ingia rais?
Kwanga mbaya.
Tutajificha wapi?
But sasa mimi sitaki kuview from your direction.
Sababu hatufai kuangalia community ama msee.
Ama hiyo sasa hapo tunaweza kuwa wase wa Mbwaki ni wase wa tribal.
Tunaangalia
Una get? But point yangu na hiyo story yote ni as in ni game tu wase medi as in mwassume hata okay well amwezi assume hakuna kitu happen.
We, wewe unaambia mtu alilala mteja ati ni game. Game gani? Acha mchezo.
Walai mimi hata naomba nashukuru Mungu sana hiyo day sikuwa town. Juu sasa we
Sasa kuna mtu ako na simu ya M-Kopa, juu ya hiyo shughuli ili happen huko hivyo. So ujue ni story ngori.
juu sasa nilichekedo alikuwa anaingia kwa gari as in kwa mat wanatoka na matenje malapi.
Kwani leo amri jeshi akiwa Kibera, watu wajaibiwa live live peupe, si ati ile unasikia ati ushasikia ile midday.
But then nilicheki huyu bazenga huyu usoma gazeti asubuhi kama MFM siko na mjianga Gatonye. Nilicheki akizoza na hiyo story yako zile za like wanamwimbia like ule ndio rais pale, hao ndio waizi hapa like wanaokota kuokota as in
So correlation ni gani? Na amri jeshi sasa ndio ujue yeye ni mzia kwa character. Hata anaweza kuwa anaona hata iki happen.
na hata abongi
Yeye abongi, sina kusho leo ameenda na huko hivyo pande za nini Kibera na hajataja mambo ime happen Ngong Road like ataki kwa hiyo njia.
Kibera
So kama mimi nilikuwa na argue ni afadhali hata hiyo jamaa atumie ndege kwenda place anaenda.
as in ache tu hiyo shughuli ya
Hata afadhali tungekuwa tuna complain kuhusu opulence. Juu sasa opulence nayo hatuwezi do shit. Kama urudi yako na helicopter tutadu
helicopter. Okay, well hata hiyo convoy yake wenyewe hata isha consume more than yenye helicopter ina consume.
si unacheki. But sasa pia naangalia from a point of hii ni ajali. Ajali ndio maana ni ajali, like haina kinga. Nimekuwa mhenga.
We ulitembea coast mwisho lini?
Achana kwa kapati kwanza.
Basi achana nayo.
Haya.
But point ni hizi zinafaa kuwa lesson wase wana learning daily. Unajua sasa ngori yetu inakuwa tunakuwa
So mtu alan kutolala mteja ama mtu alan nini?
sasa unafaa una medi unasema zile za sasa wanakonga like wametokea kidole hivi na wanaambia mwezi niambia shit. Si una get? Ndio maana hata hiyo kitu kama hiyo accident inafanyika na huyu mzee hata ana assume hakuna nothing has happened kwa hiyo as in banga
Banga, banga. National Police Service. Kwa hajaachilia statement ya how many sentences? 3. The first sentence. We are sijui investigations are going to be done.
investigations.
Una investigate nini?
As in si ni KDH 033X hiyo ni gari ya Gachagua. Kwa kila kitu assume ilikuwa like tunajua gari ni hiyo, kadere ni huyu.
So wana investigate nini?
Ati ilifanyika aje?
Banga, second banga. If the public has any information, feel free to reach out to us. Sasa mimi nakaa hivi najiuliza serikali now okay, hata before hata tuende kwa serikali, NPS, National Police Service wa Kibonga, hata hawakusema that ni president's convoy, walisema government official.
Bwana baya.
So ujue that na makarao si ni gava. Sasa si makarao ulize gava, sisi free information sisi.
As in sasa sisi hata hiyo information tupeane. Si uende tufanye investigation kama lazima wazifanye. Hiyo shughuli yote.
Ah, okay, mi hata swali yangu ni hata si.
Like watu tuletee tu results. Huyu mzee aligenyeshwa na gari hii na ilikuwa inaendeshwa na huyu.
So wewe ukiangalia.
Na the reason alikuwa anaendesha hivyo ni juu ni president's car.
So ukiangalia huyo driver anafaa afanye aje?
So haezi fungua. Si una get? Si yeye aendelee tu na mboka.
Like ile tu real, achana sana hiyo kusema ati ni mtu wa government. Acha nichukue handkerchief hapa, endelea.
Kitu ningesema ni huyu mzee kama ukadere like wakuwe rada juu saa hii pia mashughuli ni mingi town. Kuna msee amekimbizwa na masaa, si una get? Juu hata mimi place nimetoka walai nimekuja mbio niko zile za masaa bado inapita na bana
Nakwambia tena wewe kuja Jeff. Oh, by the way anaitwa Jeff, hata leo tujaanza na kujiintroduce.
Wewe tunajiintroduce kwa nini? Si wanafaa tujue.
We acha tuachane nayo.
Okay, point ni like nimekuwa zile za masaa masaa. So hata mkuu amri jeshi niko sure alikuwa zile za unajua gari yake kwa masaa. Unajua jamani jamaa as in akikaa hivi dakika mbili ako zile za walai walai hiyo time imepotea na yezi rudi.
Wewe uliona akikimbia akienda kufanya campaign siku za elections.
Lakini unajua hiyo time nayo ilikuwa inabidi tu wala ati usikiza itano watu waache kucheza hii game.
Vipindi re. Oh. Na lazima saa game ichezwe.
Okay, point yangu ilikuwa ni mnalana hizi vitu ka hizi vitu kidogo kidogo tu hivi. Okay, zinakaa ni kidogo but ni vitu big. Unachika hiyo accident, mnaformuleza amri jeshi anakuangalia za mimi sina haja na nyinyi, niko shughuli ya
Juu yeye alienda na akaendelea na shughuli yake.
we. Kwani sasa hiyo si kwani hawakumark kwa diary hiyo imeisha?
He, hebu ngoja hata before mark kwa diary juu alimark jioni. Kwani leo akiwa Kibera alikuwa ameenda chuo fulani inaitwa Ayani.
Uko ayani nikuulize mzee, kwani amri jeshi yako kuimbiwa mangoma zile za binare? Kwanza hizo mangoma nilizicheki zikaanza kunikumbusha back in my days pale hivyo Nyangwa Primary.
Uanga mbaya.
Zile za binare binare. Si unajua ngawa watoi?
Na chikingi.
Ati jambo jambo, alafu yeye unadhani nakwambia leo amedance.
Ah, si anachangamka nazo.
Leo amedance ile mbaya.
Na sasa hiyo kuna msee sahii ako Sayuni.
Ako Sayuni, ako Sayuni. Mambo ni mangapi?
Huyu akamba watatu.
Sayuni, Sayuni, Sayuni.
Lakini watatu ni inazoza yeye ya Sayuni.
Sasa tuachane hizo stories wa Zibambi. Tuingie sasa Betty Kyallo. Sasa za Betty Kyallo hana chali.
We. Najua nataka kuongea mbaji sasa pia mimi ni mtu kama Charlie Betty Kyallo. Achana, hiyo si important.
Okay, kitu mimi nasema ni unajua saizi mimi niko na miaka 23. Lakini Betty Kyallo amekuwa na wapoa wengi kuliko miaka yangu. Na sasa mimi nashangaa kwa nini kila mwaka mtu juu after miezi 2 Betty Kyallo announces separation with huyu na huyu, anasema huyu.
Uanga mbaya. Amuzaliwe. Juzi nilicheki video hiyo chali wake wasi walikuwa wanasema anakuanga tu mlevi.
Kwani leo huyo sasa unajua leo boy wake alienda pale kwa stories akaandika vitu mingi, nitakwambia vile aliandika.
Ndio maana nilijua tu jamaa from the word go nikafukusi.
Then akakuja akaandika ingine, sasa akisema hizo vitu niliwaambia asubuhi zote zilikuwa ulevi. Sasa ujue watu wa udaku kama mimi wenye tulikuwa tusha publish hiyo story.
Amukuangalia ingine.
Sasa hiyo ingine saa ngapi na sisi we handle it ikiwa hot.
Ishaenda on the air.
Wewe ukikuja kuclarify, na ndio maana kulingana na mimi kama mtu wa udaku, ma content creators hawafai kuclarify.
Hufai kuclarify anything.
Juu akiclarify wanatuharibia kazi.
As in, ishafanyika ishafanyika, wewe achana nayo.
So kama leo nimekuwa nikipata comments zinaniambia, wewe huoni hawa watu washarudiana. Sasa mimi story yangu iko kwa wao kurudiana.
Ilikuwa kwa kuachana.
Sasa wakikuja kuclarify baadaye wamerudiana, mimi si wananiharibia kazi juu sasa mimi nakaa muongo.
Uanga mbaya. Sasa hiyo anakuharibia kazi.
Na nyinyi kweli mlikuwa mmeachana.
Bana, na hata mkatupostia.
Na sasa huyo boy alikuwa anasema, lakini Jeff huyo naye kama mimi ni wa Nairobi na siwezi ongea naye bila subtitles. Wewe nyinyi mtakuwa mnaandikiana hivi kama vipofu ama ni bubu wenye hawaongei.
Okay, nataka kuongea baba ati sawa tuendelee.
Jeff, hiyo English huwezi elewa.
Walai.
Jeff, huyo boy, okay, IDGAF inamaanisha aje? I don't give a fuck. Acha nikupime. STFU inamaanisha aje?
Sasa nataka kunitoanisha.
Hivyo hata ndio umefanya, ume shut the fuck up. Wewe una get hizo ni wanga very bad. Sasa kaka boy alikuwa kanasema ati yeye oh ajali hata Betty aseme amekuwa na nini, like nini imehappen. Like issue yake ilikuwa ni ati wanaachana na yeye penye amefika hata ajali Betty ataenda kumtoanisha aje. Like yako poa. Na saa mpaka akamalizia, ukiona mtu mwenye anaongelea mambo ya mental health illness, hiyo si ni clout chaser.
We, je, leo hiyo part juu.
Mental health, unaelewa mental health ni nini?
But okay. Nikisikia kwa ma conversation za wase, especially msika Dr. Ofweneke kina ana championing sana hizo stuff za mental health and big up mzee. So niko zile za well na try kurelate, but niko zile za kama unajua uko na mental health issues, umeshawe si mgonjwa, as in usha acknowledge uko nayo. So like sasa wewe ni mgonjwa as in uko nayo.
Sasa unajua sasa kuna mental health na hapo kwa mental health sasa ndio watu naona Ken anasema ni wazimu. Sasa Ken unataka kusema Charlie ni wazimu ama unasema aje mzee?
Uanga mbaya.
Sasa kuna mental health. I think sasa health ni ile kukua healthy. Okay, mimi saa hizo mambo sielewangi. Mimi nakwambia nikiona mtu akisema mental health ni clout chaser. Na sasa kuna mental illness. Hiyo sana ile kitu ilikuwa imepata watu kama akina Desagu.
Oh.
Ile ya akili yani yako imegonjeka,
As in like ashaenda direction ingine, as in ako dunia ingine sasa in short.
haiwezi think straight, uko dunia ingine. So Bi alikuwa anasema that maboy wakiwa na hiyo ugonjwa hawachukuliangwi kama ati important. Not until sasa ile time yenye mtu sasa atafanya kitu as a result of hiyo ugonjwa, sasa ndio watu wataanza kureact kusemanga ana behave hivi juu yeye ako na ile mental illness.
Juu yani
Lakini sasa ile time yenye utakaoje useme uko na hiyo ugonjwa haitaangaliwa. Sasa sijui kama uboy akisema ati maboy, unajua sasa mimi nachukia sana mtu mwenye anaongea akisema ongea general, sema everyone akiwa na mental health alafu afanye kitu.
oh general like
Mbona useme ati maboy akiwa na mental health? So ni kama ana try kuinsinuate that mademu akiwa na
ufanya mental health issues
hiyo mental health issues, like yao ni kama inaangaliwa sana ama ni aje?
kuliko ya maboy. Ah, mi hata from day one nilikuwa nangoja sana hii siku.
Enye watakuja kuachana.
Juu sasa sina walikuwa wametubebea. Like unakumbuka zile mapicha zao like our post ni wao. Sijui mikono. Unajua si ufanya hiyo shughuli ati watch na watch a boy wana
Si ni kazi ya madem. Madem si ni madem wakirecord zile videos za overtake them, overdo. Si ushaona hizo videos ama ulikuwa ucha zikishutiwa?
ama ako kwa moti Bozenga amekelea mkono ati kama unajua hii watch.
Hebu weka hiyo mguu yako mbali na mimi.
Okay, ati kama unajua hii watch na hii na hizi vidole.
Anaweka juu. Ati hii ni keje ya nani kabla ni mark territory. Unaona ngoto tu videos.
Huwa mbaya.
Alafu sasa mademu wanaanza kusema hii ni keje, kama mimi for example mademu wote. Hii nasema wote ni kama ni wengi. Hapana, sio wengi.
Okay, confirmation ni wengi.
Oh, well, ni a good number, a good number.
You can count them.
But sio wengi.
Okay, sio wengi vile, sio wengi.
Unajua pia nashangaanga, hata to digress kidogo. Wase wakiniambia ati madem ati hawezi nipea juu mimi ni mtu wa udaku. Na mimi nashangaa madem wanapenda wase wanabamba, like wase wenye wanabonga.
Well, nataka kupanda hiyo part Samia hata penye niko niziko.
Sasa mimi
Hello Mtaani TV. Rada bana. Usikie we medi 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 niko kijani. So una get as in ayu mbaya.
Aya, sasa tukuje hapo hivyo sasa kwa nani? Sabit Chalo unaweza waambiaje? Juu amerudiana.
Ilikuwa achana tena warudiane. So wewe haukuwa kazi leo.
Wamenifuta kazi na ndio maana content creators hawafai kuexplain kitu yoyote.
Huwa mbaya.
Wewe ukishasema, na ndio maana sasa pia unaona hapa hivi online.
Ushasema. By the time umeshaniambia hivyo, ni macloud chasers. Na the next time ukishachunguza vizuri sana, kuna kitu ninafaa ikama hapo.
Sasa unajua mara mingi acha
Na sasa kama sisi tunafaa tuache hii, oh well, hatuwezi acha hii umbaknia kuwasikiza juu sasa kuna wase wanakuanga zile za
huku online mzee, online entertainment.
juu sasa kama hata by the time hata kuongelea hiyo issue ni kama ya Bahaba, unajua anakuanga ametucheza tu ile like umbwa nyinyi kumbavu zenyu
Like hata niamke kesho ninyoe nywele mtaniongelelea.
as in ni mimi, si una get? So niko zile za well, wacha wapige mboka juu ni mboka. Bora za cabbage.
Okay, but sasa mara mingi unajua ukianza kuona hizi fununu za watu kuachana.
Si inakuanga ukweli.
Akina Kabi wa Jesus ushaisikia fununu za kuachana?
Sijawahi bana.
Juu hizo si hawawezi do. So ujue hawa ndio waanze kusikia fununu tu, watakuja kuachana vizuri ile mara ya mwisho.
Ni kitu inaweza fanyika very soon.
Basi tukujie juu wewe unapenda wa mama.
Okay, usianze kuongea mbaya.
Hey, okay, sawa nimeacha mambo ya kuongea mbaya.
But ongea ukweli.
Betty, siongei mbaya, naongea ukweli.
Wana mbaya.
Betty Chalo akakuzungushia huko game ama huko game.
Sasa wacha hata akanizungushia, hata nikaona tu simu yake ni kata hiyo live.
Kata hiyo live kwanza uende kwanza akuzungushie.
Kata hiyo live. We.
Lakini Jeff, uogopi magonjwa za watu wazee wewe. Si nimekwambia Betty Chalo amekuwa na kutoka nikiwa mdogo 1 year nilikuwa naona Betty Chalo boyfriend pale Nairobi Gossip.
Kwa banga banga. Kwani sura yangu si mzee? Huwa mbaya. Sasa sasa
Sasa shida yako unajua wewe unakaa mbaya, wewe bado ni mzee. Sasa wewe Betty Chalo anaweza patana na wewe hata ni ex wake huko hivyo back in the day.
Aje hata kunitoka.
Anakutoka sasa juu yeye hataki. Sasa unajua amefika mahali penye wazee wameichapa mpaka sasa iwezi.
Anataka
Sasa ni kijana mdogo ndio.
so na mimi sasa siko kwa game ikikuja ni Betty Chalo.
Betty Chalo yuko kwa game. Sasa wewe utafute mademu wenye wanapenda wa baba sasa.
Huwa mbaya.
Ututu sana toa mbao hapa labda kademu kana kuona kaki DJ. Juu sasa wewe
Ka inbox kaende pale TikTok anitafute.
kanaona huyu ni mzae bana.
Usiweze kuongea mbaya.
Sawa.
Mimi ni kijana mdogo.
Sawa, nimewacha. Super Metro, shida ni gani?
Ha, unajua kitu inakuanga ina happen.
Super before hata kitu ina happen. In one word, Super Metro. Na huyu namuuliza kama fan wa Super Metro. Huyu jamaa anakuwa na ushenzi tukiwa tao, hata afadhali anipangishe line ya Super Metro 3 hours.
Ndio twende Thika.
Super Metro. Shida ni gani?
One word
One word. Wameshiba, mimi naweza kwambia wameshiba.
ni season 2.
Season.
Hiyo ndio sasa ni explain mbona ni season.
Lile? Okay, season,
Kuna time mboka inakuanga at the peak. Na kuna time mboka inakuanga zile za like lazima tu ushuke, as in upende usipende lazima ushuke kwa ground.
So mboka ikiwa peak mnaua watu.
Una get? Sasa
Ikiwa low mnaua watu.
mboka imekuwa na peak. So like sitaki kuwatetea, si mimi siwatetei, juu siwezi watetea hata. But point ni si mara ya kwanza kusikia vitu kama hizo zimehappen, like
Ni kitu ime happen tena. Like umesha na unajua sasa hata before achana hiyo story unaniambia mzee.
hata about Super Metro, like ni kitu ina happening normally, like kukuwa na hiyo mzozo ya magari nini fair.
Aya, kuna book nilikuwa nafanya ile time ilikuwa inaitangwa Nipe Nafasi, zile time nilikuwa set book. So nipe nafasi, wacha niongee, wacha niongee.
Wacha niongee, wacha niongee.
Sasa usikii mzee, unaona apart from hiyo story uko nayo kwa kichwa.
By the way, Cleophas Malala tuambie kama jamani brother yake huwa acha niongee.
Oh, wacha niongee sawa, atatuambianga, lakini akituambianga usikii sawa mzee, apart from hiyo story unajua kuna Super Metro nyingine yenye imedunda jana.
Na sasa hata I think like a month ago nilicheck ingine bado.
Ingine imedunda.
As in saa hiyo ya.
Aya, hebu nikuulize kuna comments. Okay, sasa tumalize kwanza. Vile ilidunda jana, kuna mtu mwenye sasa inasemekana kwa hiyo shughuli ya kugenya, but mguu yake ilivunjika. Why Super Metro mbona iko na hizi issues zote? Sikate hizi sako zingine ziko na issues eh. Mbona Super Metro iko na hizi issues zote? Na swali yangu ni mbona authorities, lakini sasa utashangaa authorities zenyewe ndio zimeinvest kwa hii sako.
We, kwani authorities ni nani? Sijasema ngani msee as in ni mtu. Kwani gava sijasema ngani mtu?
Ni mtu.
So kama gava ni mtu, authorities ni mtu. Na kama ni mtu, kwani ama investor ni akina nani?
Hebu acha tueleze hiyo part ya gava.
Tukisema that gava ni msee, tunamaanisha aje that past the word government?
Hakuna mtu mwingine hapo.
For example, kama mimi najiulizanga, ukisikia ati hii shamba ni ya serikali, serikali ni nani? Like hiyo title deed, mzee, hebu mnijibu hiyo part ya mzee, we angalia tu video, achana story ya quality, sikiza kama radio bana. Tuta improve, tuta improve tu quality mdogo mdogo.
Ni Wanyandaro, msishtuke sana.
Unajua tuko mbali, hatuna simu ingine ya comments pale hivyo. Naona watu wanasema hapa ati ni achana wao wenye wanatutusi matako kumbavu zako wewe.
Mbavu zenyu wewe mwalimu.
Unajua uko.
Si mwende mkafanye kazi.
Aya, we acha mchezo, usitusi watu wangu.
Ah, si ati na watu, si ni ile tu like kwa maybe.
Aya. Aya, unaona, so past the word government, ukisikia shamba ni ya serikali, huyu serikali ni nani? Unacheki?
Unafaa ujiulize hiyo swali.
Ukisikia shamba yote ya prison iko na title deed. So jumi, kulingana mimi arguing yangu ni sasa hii title deed imeandikwa Government of Kenya. Like kama imeandikwa aje? Kama sasa ulikuwa unasikia stories ya doza SHA, hizo dozi zimewekwa kwa accounts za wasee.
Ah, na sasa mimi hata by the time hata tukiongelea kuhusu hiyo SHA, mimi hata niko zile za tunajua tu sana wanatuosha, but watuosha ile design wanatuosha, but sasa usikiza nilikuwa chiki ma stories zingine wapata walai wase wanaumia.
Acha nikuulize mzee. Now, sisi kama Wakenya tunasema tumechoka na hii serikali. Ile kabisa kabisa, hawa tunaniwatch hapa, tuseme watu kama 5 pekee ndio hawajachoka na gava.
Wamechoka.
Now because lazima uelewe watu tuko two sides, you get? Hawa watu kama mbao wenye wamekasirika na gava. For example, Jeff, tukichanga do na wewe, mimi, wewe na watu wengine kama hawa ambao wenye wako hapa hivi. Alafu mnivotie. Na mimi niingieingie na hiyo do. Nyinyi mkiwa na vichwa mzuri mnafahamu mnivotie kweli?
Hata ufai kuwa kwa hiyo set tukidiscuss about kuvote.
Okay, mnafahamu nivotie mkisemanga hata assuming hata niko kwa hiyo set sasa. Mnafahamu nivotie mkisemanga mtu wetu, mtu wetu.
Zi.
Ati mwizi wetu. Ati unakumbuka ile arguing ilikuwa ya ujinga. Ati afadhali huyu mwizi mwenye tunajua ati tupee mwizi wetu.
Kuliko mwenye hatujui.
Mwizi wenu ni nani na hakuna mwizi mwenye anawasaidia?
Ah, mimi kitu nitasema
Uliona kidogo sawa, sema sema.
before uniambie point yako, hiyo story ya like kuvotia msee, like tunajua tu vizuri sana huyu ni msee anaenda kutudinya, but sasa tuko zile za afadhali huyu tunamjua than huyu mwenye hatujui.
Ati tumpe.
Point yangu ni wase, hey well, hii hata hizi saidia. Point ni wewe made tu na life yako, wewe jipa.
Okay. Sisi kama Kenyans now, because the reason why we have a government is because hii government tunahitaji services.
Si una get?
Na ndio maana ukienda places kama US, in as much as pia wako na cases zao mingi, kama leo kuna mtu sijui nimeona huko zao mingi zinakuanga tu za gun violence because hawa wako pasisi. So unajua kama sasa vile tumechila hapa, tungekuwa tumechila hapa na mandenga. Tumeweka ndenga pale, like hivyo ndio mayouth wa hiyo mtaa wako. Juu hata mayouth wadogo huko hivyo wapandi MSL.
Jamiana kidogo.
Mtu anakushanda. Una get? Sasa issue nakwanga nayo na Kenyans ni until when ndio itafika tuseme that tumechoka, we are tired, enough is enough. Unajua kwa kama enough is enough, like yani ile tumejam kabisa na tumefika mwisho.
Sasa tumefika mwisho. Tumesema sasa it's now time for a revolution, kitu kaa hiyo.
Sasa itawahi fika hapo ukiangalia ki Sri Lanka, ki Bangladesh.
Mimi penye nimemedi saa hizi, unless miujiza ifanyike, saa hizi hatutafika hapo anytime soon. Na that's why nakwambia siwezi shtuka sana 2027 mimi nikicheki mkuu bado yeye ndiye mkuu.
Kwani kulingana mimi sioni kama atakosa kurudi, because ujue for every one subscriber mwenye anamsubscribe loyalty yake kwa President Ruto, kuna mtu amekaa mahali ana subscribe hiyo loyalty juu ameona baba ako kwa gava. So mtu ana argue kwanza hizi thinking along tribal lines, ati Wakikuyu ndio walileta Ruto, so acha tumrudishe 2027 Wakikuyu wateseke. Sasa unashangaa Wakikuyu wakiteseka, kwani hao wenye wanatesa Wakikuyu sasa juu wanasema Wakikuyu waliwatesa.
Ukienda usio unapata shaina wako
Sasa unajua hata inafaa ikuwe a clear indication that hakuna watu wanateseka, like tunateseka si wote.
bana.
Saizi economy ya Ruto inatudinya si wote, mpaka wasafiri wenye walimvotia na hata wenye hawakumvotia.
Na hata wenye hawakumvutia
So mtu mwenye ako na arguing ati ana vote,
ndio tena bado anaendelea kuwatesa yeye pia nini yake iko.
like see we really have a long way to go if we still are a long way.
Usikiza ni a long way to go, long long. Na sasa si long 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 way to go.
Aya.
Juu penye umekaa tu vijemo, unajua tu vizana 2027 kuna mwenye atachukua voters card yake. Sasa acha hata mwenye atachukua, kuna mwenye hata atachukua voters card. Lakini kwa mneti yeye ndio kuzoza, si una get? But sasa ikifika ndio ana voters card.
Si ni kama vile watu walikuwa wanasema ati wase wanazindikishanga baba, anaenda anavote alafu anarudi wote.
Hiyo mbaya
So baba amefuata na wase 5K lakini vote ni jamu, vote ni yake peke yake.
ni moja.
Sasa yeye na hivyo labda ndiye anadhaningi ameibiwa.
So tukirudi kwa hiyo story ya Super Metro,
Tulidigress sana. Yaani tulikuwa tunaongelea Super Metro.
tukaenda kwa mainvestor, kumbe mainvestor ni gavani msee, kumbe gavani msee.
Oh, authorities. Oh.
Okay, point ni I think tu ni season ya wase kudunda tu like. Sasa wajue tu venye watakaunta hiyo part.
Si una get?
Watakaunta aje? Juu mimi kukaunta nataka unielezee kama mtoto mdogo, watakaunta aje hiyo kifo?
Ah, sasa kukaunda kifo hiyo si ngori kama like kuremain relevant kwa mboko. Unajua saa ni wase wa mboka wako busy.
Wacha sana nikupee story.
Na sasa ndio nakwambia hata ile point ya Amri Jeshi, hiyo convoy yake waligenyesha mzee na ikakuwa ni kama si story juu akombo.
Kwani leo unacheki leo kuzo ya nani? Kuzo ya huyo boy mwenye aligenya Gilbert, RIP mzee kutoka hapa Mtaani Show Live. Usikisa huyo saa Gilbert mwenye aligenya, kuzo yake leo alinitext akaniambia si alirushwa pale Kahawa Wendani.
Gilbert tu.
So gari ilikuwa impounded sikia hiyo English. Impounded ikapelekwa Kahawa Sukari. So kwa Kahawa Sukari leo familia ikienda kufuatilia, rada ni gani?
Banga.
Gari iko.
Kwani haiko Super Metro stage?
Driver mwenye ati alikuwa ametiwa mbaroni wakaambiwa tumeshika gari na driver. Driver si ameenda mboka.
Hata kusemanga tumeshika driver na nini tulisema? Walisema kuna jina walitumia fulani hapo ya English wakitoa hiyo statement Super Metro. Sijui nani, we have suspended the crew.
Hiyo crew sasa.
Sasa si niko na Kadere.
Sasa serikali pia unajua sasa labda si ndio hatuelewangi vile hii serikali yenye tunaongelelea juu hata tunasema hakuna kitu kama serikali juu serikali ni nini, like ni nani, ni nini?
Ajitokeze.
Hii ni government office. Government office ni nani yako kwa hiyo office?
Wanga mbaya.
Unacheki?
So like after so kuzo yake akakutext.
Akantext leo akaniambia that huyo driver ako nje. Like mpaka alikuwa alinitumia mpaka video, ni vile nilitafuta vile ndabonga hiyo story nikaona sitapata points enough, but ni story iko kwa kichwa nikiona mahali kesho niko nayo.
Oh, ndo una medi nayo.
Ati sasa alikuwa anatumia video akirecord stage akiniambia mazee Mtaani TV cheki jo hakuna hawa si KDL.
Hiyo KDN haiko. KDL.
Like hiyo KDL hayuko hapa hivi. Sasa sisi wa vijana wadogo nani atakuja kutusaidia?
Tutasaidika aje? Jua mimi hata ningemedi okay kwa hii mbugi ya hii like ya hii msee mwenye aligenya. Juu hakuna msaada mtapata wazee. So mimi hata ningeomba tu ile pesa kidogo maybe mko nayo.
So unajua kama mimi huyu boy mwenye alinitext leo, unaona sasa huyu boy mwenye alinitext leo nilikuwa nataka kumwambia hivyo.
Mwache tu kufuatilia hiyo story. Juu hamtasaidika.
Unaona mimi nampiga reality.
But sasa huwezi mwambia hivyo juu sasa itakatia ni mbaya.
Like unaona hiyo ni reality tunamwambia like juu hii serikali tunaongelelea yenye hatujui ni nini, because huwezi pigana kitu hujui ni nini.
Itamhit ile mbaya. Haiwezi msaidia. Bana.
Una get who are you fighting?
Well. Sasa ndio maana nilikwambia ile point ya wewe medi tu wewe fanya shughuli zako wewe jipa.
But Super Metro alikosea sana hiyo boys. Juu juu boys ameingia hiyo.
Ah, si Super Metro alikosea huyo boys.
Ni Super Metro.
Ni hiyo konda wa hiyo gari.
Oh, tuache kampuni.
Ah ah, usikiza the only reason kampuni inakuwa dragged kwa hii story yote ni juu ni gari yao.
Ni kampuni na pia ni kampuni big.
Si unaget? Na unajua sasa hata hiyo gari ni kama Njugush. Njugush ni investor Super Metro.
Hata akubonga jugusha abonge aje.
Sina
Juu mimi nilikuwa na expect akuja make skits zile sarcastic za hiyo nini.
wanga mbaya. But sasa point yangu ni like mimi ni kama mimi nifungue kampuni yangu, nilete Mtaani TV kwa kampuni yangu.
Aha. Ama tuseme ufungue chuo alafu mode apigane kwa hiyo chuo.
Sasa ngori ni mimi ama ni huyo mode? Si muende tu huyo mode peke yake.
Tuachane na chuo.
So mi kwa point yangu ni sitaki si kuwatetea ama nini, but
Awe watetee juu hivyo ndio unafanya. So do you think watu wako unfair? Juu unajua kitu yenye sasa watu wengi wanataka ni hiyo kampuni vile inaweza rudi mpaka iishe like kwangi ya iko.
kwani sikuwa na boycott Super Metro?
Kwani boycott Super Metro videos zangu si zimejaa boycott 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 boycott.
Jesus. So point yangu ni tuache kudrag to the whole company kwa hii story yote. Juu sasa huu ni mse mmoja bana.
Hiyo ni simu yako inapigwa.
Ni huu mse mmoja. So
To deal na one issue at a time.
kwanza deal na huu mse
Na yeye tutadeal na yeye aje.
si aingie ndani ya peane mbona alifanya hiyo shughuli.
Haya.
Na sasa juu saa haizi peana mbona alifanya. Sasa ni miaka 35 kama ni possible.
Jeff miaka 35.
Ama juu saa haizi pewa life, haizi pewa life.
Sikia, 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 sikia. Kijana mdogo ako 21. Season ndio mboka za makanga. Season ni around your age 21 to 25, hata tuseme 30.
21, 25.
Afungwe miaka 65.
Jesus.
Na sasa baba ako mboka na ako 79. So inamaanisha na mpaka kina Kalonzo si ndio ako 65 hapo 70 ama ni pa 70 around hiyo.
Good. Hiyo bracket hiyo.
So juu mtu akitoka na 65 na waitanga kijana mdogo kwa sababu mtu ako na 65 bado ako na chance ya kukuja na anze life yake tena. So mi kitu nasemanga ni is there a way hapa hivi Kenya that tunaweza kuwa na njia ya kugenyesha watu kama hawa? Like mtu kama huyo, because like yeye anakuwa tu death penalty, like death, death, death.
Aishie tu. Sasa ngore hiyo story sasa pia hiyo kumua ni inhuman bado from another point of view.
Juu hiyo ni inhuman. Ah, hiyo si inhuman.
That is why hakuna loka hiyo kujisawa sasa uagi hiyo design like kama yeye amegenyesha msee, saa yenyewe hamfai kumgenyesha.
Juu tukimgenyesha
Saa wewe pia tunafaa tukugenye.
So kisha kugenyesha mwenye amekugenyesha pia at side itakuwa tu ni hiyo store.
Aya.
So msee tu tuingia ndani, apige miradi zake akiwa
Acha tuongelee apige akiwa ndani. Aya, acha tuongelee story fulani yenye nilikuwa nauliza wasee leo. Unajua kuna vitu mbili, kuna socialism ama ndio communism. Tuna get communism, ulikuwa national school wewe, kumbavu zako.
kitu kama
Sasa communism, ati si ni community we na we like ile watu.
Sasa kwani si get, sasa unataka kunielezea nini umbwa wewe?
Oh, si ndio saa nashangaa kama uelewi.
Ah, si nishakupata sasa, nasikiza story.
Umeelewa communism. Aya, na kuna capitalism. So ujue kitambo sisi wa time ya African Traditional Society, unajua nyinyi wazee ndio mlikuwa na hizi sura zenu. Hizo matime nyinyi mkiwa communism, si mlikuwa mnaishi kama nilikuwa naambia wasee, for example nikiwa Ocha huko hivyo Nyandarua, for example kitu kama maji. Ah, si maji, moto ikiisha ikizima. Sijua vile watu walikuwa wanafunika moto usiku, alafu asubuhi mnaamka mnatoa ash.
We, sasa nataka kukwambia usinielezee niko rada. Sasa niko zile za medi, okay sawa.
Okay, sawa, so ndio nasema but hapa Kanairo gas yangu ikiisha hata ili nikose kupika.
Nisha get point.
Una get?
Sasa utadu.
Ningoje kesho, kiberiti yangu ikiisha hata saa 8 usiku.
Ngoja tu kesho.
Unaelewa? Kama mimi hata sometimes inakuanga ngumu kwenda kunokia msee nimwambie ni aje nataka kuweka tokens hapa kwako.
Ai, ngori sasa inabidi tu umeweka prior before hata ziishe.
Like before kama mimi nashindanga nikiangalia tokens zangu juu mimi nabaingiza chwani za so za chwani za so za chwani za so, unacheki. Sasa juu ile issue naleta hapa ni unaona hii shughuli inge happen Ocha, now that wewe ni mtu wa mashinani. Imagine Ocha mtu angerusha nje ya gari, hiyo safari ingeendelea kweli ama mtu
That's why nilikwambia hata jana tukibonga hiyo story nilikwambia mimi nimezua na hii mbugi hii hawa watu wengine 32 wenye amekaa kwa hii gari.
Wenye walikuwa wamekaa kwa hii gari bila kudu kitu yoyote.
Hiyo gari haikufaa kupita hiyo place. Sasa hata gari huyu donda alifaa fuate mwenza wakagi huko mbinguni na hiyo story yao ya 30 bob.
Hata sasa uko atapata Judas Iscariot. Mbia Salasia, Salasia.
But then mzee kilizo salasa nini akaambiwa ni MP wa Mumias East.
Nilicheki ilikuwa kwa ile video fulani ya nani ya Malcolm.
Wanga mbaya. Wanga mbaya. So point yangu ni tuache kudrag Super Metro tuende umsi.
Aha.
Juu the moment ma drag Super Metro si kuchoma huyu jamaa pia mnamwacha anajiba.
Tunachoma. Hatuko fair.
Juu sasa kama Super Metro, kama mimi ni manager wa Super Metro ama director wa Super Metro, mimi siwezi kuja kosa kutetea kampuni yangu.
Oh,
Mimi natetea kampuni yangu. Na nikitetea kampuni yangu natetea nani? Mtaani TV mwenye alifanya makosa.
Aya, sasa wewe unasikia aje? Kama kuna kitu imenishtua kabisa mpaka yenye watu wamekasirikana, mpaka watu wanaona ni kama Super Metro, si tuko live bado? Mpaka watu wanaona ni kama Super Metro inawakojolea ni pale ile part yenye ilifika. Ati sasa unacheki after wameandika hiyo statement. Like mpaka sasa wana post vitu zingine like ni normal tu, mpaka kuna ingine leo wame caption 5 hours ago, hiyo saa nikiangalia sasa ni kama 15 hours ago ati it's going to be a fruitful week. Sasa comments ni zile za unajua wa Kenya fruitful nini wewe na ume
Kwani last week saa kila comment section occupy Jesus winners, like ilikuwa tu hivyo. Point yangu ni like hawa sio wakombo. Na bado tukirudi kwa hiyo point ya Mrejeshi convoy yake, as in walipita tu hiyo story, si una get?
Aya. Hebu kidogo acha tuangalie kitu watu wanasema. Aya, yo, hebu naulize mtu mwenye alikuwa tao leo, hebu tuambie now that mimi nimeshinda tu Kasarani. Mtu mwenye alikuwa tao, hebu tuambie kama kumekuwa na line kwa hiyo ile Super Metro, like ndio tujue
Hata siwezi doubt hata before akujibu penye na si ilikuwa mrefu.
ilikuwa. So mtu anasema occupy Super Metro akiwa kwa line, ama mnamaanisha aje juu?
Wanga mbaya.
Si unafaa useme occupy Super Metro ukiwa umekalia latema, umewekelewa mizigo, umewekelewa mandizi hapa, umewekewa mtoto.
Ndio. Mandizi ama mmesimama Githurai, like unaenda Thika na umesimama Githurai kufanya Occupy Super Metro.
Jesus. Kudu nini? Na uko kwa line ya Super Metro.
Wanga mbaya.
Kama jana nilikuwa naambia wasee aje, nikipanda MSL, nikitoka kwa Rapture the Scientist, big up Rapture mazi. Nikitoka kwa Rapture, usikii saa mimi niko kwa njia, mimi nimezoeanga, unajua hii route yangu ni ya 60. Hata watu wa Kasam najua niko maternity, big up wazee, hiyo part si important. Sasa mimi najuanga route ni 60. Sasa watu nimekaa nao hapo wa corporate, hey, acha tu digress kwanza. Wa
Wanga mbaya.
corporate people.
Big up.
Usikia kuna watu wako na udaku kama watu wa corporate.
Kwani kwa ofisi wanakuwa wakifanya kazi gani hawa wasi?
Hakuna na sasa ujue sasa hawa huyu msee amekaa kando yangu sasa anapiga udaku hata dimina yake. Na last ujue udaku unajua sasa ili sisi ni wadaku live and direct, like vile tunabonga, vile tuna unacheki.
Na amenyonga tai.
Huyu amechapilia katai. Alafu unajua sasa zao ni zile za English. Hey, let me tell you, did you see her today? How she was wearing, how she was doing this, how she was dying.
Wanga mbaya.
Hey. Okay, dying nimeenda mbali. So kama walikuwa wanaongelelea, wamenibamba aje mpaka time walishuka, nilikuwa nataka tu kuambia, hey, walikuwa wanasema ati sasa boy alikuwa hii story alikuwa ajieka yani Ben 10.
Big up wazee.
Ati sasa so ni wale ushaona wale Mabladi fucking. Kuna maboys wanakuanga kwa ofisi, wanajifanyanga ni kama ati wanataka kutudinyia mademu wote. Mtu amekuja kwa ofisi amechana ndevu. Za nini wewe kama hutaki kutufinyia mademu?
Ndevu ama mafuta, kuchana ama mafuta.
Mtu amepaka ndevu kwa mafuta. Wewe mtu anapaka ndevu kwa mafuta, hiyo masomo unatoa wapi? Tuko nazo lakini hizi ndevu zangu ni ya Remis. Hata Remis saa zingine hazionangi.
We, si ni hapa tu.
Hapa mimi acha nikushow mimi vile naoganga uso. Nikishatoa zile vitu zinakuanga hapa kwa mapua na nitoe hizi za kulala.
Done for the day.
Done for the day. Sasa
We, mimi na ukikuja hapo itakuwa ni mbaya lakini.
wewe ni mtu wa accessories. Unajua wewe ni mtu wa ushago, lazima ukae ujaribu kukaa. Unajua tena wewe ni mzee. So lazima ujaribu.
Unaongea mbaya.
Nimeacha.
Unaongea mbaya.
Turudi kwa watu wangu wa ofisi. Sasa huyu Ben 10 anasema aje ati vile kwa hiyo ofisi wako na madam fulani mwenye ako 54 na ni wale wenye according to yeye wamegrow kwa hiyo ofisi mpaka hawawezi futwa, but according to Ben 10 hiyo ofisi ni redundant, like afanyangi kitu yoyote.
Eh. Oh.
Sasa huyu madam amededi you boy.
Uanga mbaya.
Sasa ikifika mtu ako 54 kwani si tajiri, kwani ishi South C? Haria ako na Tida. Sasa Tida hiyo ni ya maraundi, hiyo ni ya weekendi. Day to day activities
Haria.
utajipea hii story.
Umenyamaza juu hata sijafurahia.
Mercedes Benz. So ako na Mercedes, ako na Harrier na ako na Tida. Sasa unacheki saa hiyo akitokanga job. Sasa yeye hutokanga kwa job yake, kwa desk yake, anakam kwa desk ya huyu boy kumwambia funga job tuende home.
Uanga mbaya.
Sasa huyu boy akiambiwa afunge job tuende home, si yeye saa zingine anakubali, but sasa hiyo story nikisikia ni kama anataka kuanza kuchorea juu like imefika mahali penye na unasikia leo hakuna joto juu ya light, juu hatuna light, ndio?
Bado uko better.
Haina shida, achana hiyo part. Imefika mahali saa penye anaambiwa ati tuende South C, like si ameambiwa tuende job, saa anafaa ashukishwe place fulani ndio akuje saa pande gari za hii route ya Kasa juu tulikuwa naye kwa hiyo gari.
Ah.
Sasa wakifika tao anaambiwa tuende South C.
Eh, huwa mbaya.
Kwani hiyo Ben 10 hajapatana na watoto wa huyu mama? Nakwambia udaku nimeisikiza.
Hadi ukakuwa zile mimi napigaga shughuli gani?
He! Sasa alikuwa amekaa hapa na kadem. Ushasikia tu hapa. Unajua kuna tu dem tu wenye ni baadhi kuna mademu unaweza kaa nao dakika mbili wanakubo like si ati kwani hutaki dem anabonga?
Anabanja sana.
Mimi nataka dem anabonga. Sitaki dem ameboeka like dem. Unajaribu kupiga story, unajua kama mimi vile story zangu zikuanga huku.
Unapiga story peke yako.
Alafu yako huku ni he ya ya.
Okay.
Sasa unashangaa kati ya yeye na Travis Scott, nani ni nani?
Ala.
Ni ya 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 tu ni mzima.
Eh, wanga mbaya.
Sasa tuacheni hiyo part hiyo boy bana. Hiyo story hiyo boy ilikuwa mrefu, so issue okay, wewe jua that anatry kulenga huyu madam.
Eh.
Sasa tukiwa kwa hiyo gari as nasikiza udaku, events zingine zina unfold pale mbele. Zenye ni sina kuchoto tunalipishangwa 6 na mimi hata nimejipanga na 60.
Eh.
Lakini sasa Rapture alinjenga ka kitu, so mimi niko zile za ni sawa regardless. Ubazenga usikii alisema ako na 60. He.
Ikakuwa ni ngori, ikakuwa ni vita kwa hiyo gari.
Mara ya kwanza nilimuona amekaa chini. Ile mara ingine alikuwa kwa hewa. Mimi nashangaa kwani tuko kwa ndege ama ni namna gani?
Ama ameamua miondoko kwa gari.
Donda amejam na yeye juu ya 40 bob.
Mm.
Then sasa huyu Ben 10 ako tu zile za I could have just paid for him if angekuwa nazo. Na inakushauri watu wenye wanaongea English bana. Maze bana ma conductors, unajua nilikuwa naambia aje ma conductors?
Juu ni wasie tu kaa sisi.
Nilikuwa naambia aje ma conductors na makarao, kuna job zingine zenye kama wewe si mtu wa kuserve wase.
Achana nazo.
Una get, heri ufungue duka ukae chini.
Wakuje wajilete hapo.
Na pia sasa sielewi ni aje juu pia mtu akikuja utamserve.
Unafaa tu pia unamwatendia bado.
Una get? So sijui kama ni hawa watu wenye ni hawananga roho mzuri juu kuna watu wa yuko hivyo. Juu saa 40 bob. Cheki Jeff, gari ni so, niambie uko na 60.
Ngori iko. Si, ama hata si usimame ba.
Wewe niambie uko na 60.
Jemo niko na 60 bob.
Aya, niweke hiyo 60. Options zako ni ngapi?
Ndio
Mbili. Ya kwanza ni nikushukishe penye kulingana na mimi 60 itaishia.
60 itaishia.
Ama hiyo ingine nikupee chance, ama niulize kwa hii gari, is there anyone?
Anaweza saidia huyo jamaa.
Ama hata 10 10 10, gari iko na watu 33.
Mimi hata ngori, hata point yangu ni niko na 60 bob, nitasimama nishikilie chu. Wacha mwenye ako na 80 akalie nini?
Kiti.
Mimi nitashikilia chuma. Juu sasa mimi penye utaniweka penye 60 itaishia, utaniweka all soaps na mimi nataka niingie CBD, haitanisaidia ba.
So nisimame chuma.
Wacha mimi nitashikilia chu.
Lakini Jeff, unataka kushikilia chuma.
Eh, mimi hata kusimama kwa gari, usikie hata mimi nikiingia gari imejaa watu niko zile za kichwa yako ni kichwa.
Why are you gay? Why are you gay, Jeff?
Okay.
Mimi nashangaa na kuuliza kwa nataka kushikilia chuma na wewe unasema ati mimi nataka kushikilia chuma.
Steve anaziko nimerada bana.
Eh, unasema aje wewe?
Like hii kitu inakwanga hapa ya kutembea kwa gari. But point yangu ni by the way, tunajua hata kuna time tunaingia hapo kwa gari na jam, wewe unaniambia tuingie kwa gari na gari imejaa azin.
Nakuelewa lakini nakupima.
Mbona nikaingia kwa gari nisimame?
Ah, unajua mi by the way, mimi hata nisimame kwa gari, mi sipendi kushinda nikingoja. Juu hata hizi distance zetu si ati ni hapa tao hapa mpaka tao si ndakambao ile on a good day kama gari imeshajaa. So mi na prefer niingie kwa hii gari nisimame kuliko niingie kwa gari mpya kama mtu watatu, wawili washuke Equity, muende hivyo, mwingine ashuke Roysambu, driver ashuke anyore also 3 hours.
Ushinde umengoja.
Ufike tao saa 8, ulikuwa unaenda interview saa 2. So mi hata niingie gari, mi hata in fact unaonanga nakwambia sisi simama kwa stage tutembee tembee gari tupate penye tatupata, like tuingililie hapo hivyo.
Hata kama imejaa. Tupata watu wameenda enda.
Okay, enough of you watu wa Super Metro mazee. Iza mazee familia ya Gilbert.
So hiyo story ni tu wase waache kushuka na kampuni mzima, washuka na individual. Juu hata hiyo gari unajua si ya kampuni, hiyo gari ni ya msee. Only that ameji align na kampuni fulani. So una get?
Ebu ende utoe ile nini pale.
Juu amealign na msee fulani, si una get?
Ah, I think nimeona mbona hatuna light. Acha tu fix. Oh, iko sawa. Tuendelee, tuendelee, tuko sawa. So tuache kushuka na kampuni.
Mshuke tu na huyo konda. Juu hata Kadere mimi Kadere mnamuingizia kwa hii story wapi?
By the dere
Kadere si ako huko mbele, as in yeye anaona nini nyuma? Yeye kwanza na ako Thika Super Highway, so ako rada ya ako hii side, ako hii side. So hata
na dere hata niko sure yeye hata unajua dere akienda kwa koti, mimi sikuambiwe ni afinye brakes.
we, mimi niliangalia tu side mimi nikaona msee ana fly, mimi nikadhani hata si gari yangu.
Ai, hata sasa ndio baadaye nakuja kusikia that.
Ati ni gari yangu.
Na by the hata driver akiulizwa why did you continue driving? Because
Si mimi si kuambiwa, mimi nangojaga simama.
mi pia naweza argue aje kama driver, hawa watu 32 ma bloody fucking tunasema ni watu bloody fucking, hatukusikia ile
Wangeniambia nisimame. Simama.
like rada mimi ningesimamisha gari hata hapo kando ya highway Sunday, okay, si ianze. He.
So hapa ni individual tu mmoja mnafahamu mnashuka naye. Na mimi hata sina ngori na huyu individual mwenye alimrusha. Mimi niko na ngori na wase wengine 32. Juu gari iko na 233 na shuku sana ilikuwa bado na excess. So unake so unaje pale kwa mlango venye kuna mbogiuka hapo.
Okay.
So niko zile za juu mimi Jemo, mimi kama mimi sidhani naweza vuta mwanaume mzima ni mtu hadi kwa. So hiyo shughuli ilikuwa na mbogi.
Okay, huyu Gilbert anaweza kuwa alikuwa amekaa wapi kwa hiyo gari, ndio pia nimekuwa nikijiuliza. Like ikuwe ni huko nyuma, like ikuwe alibebwa hivi akarushwa ama alikuwa amekaa hapo kwa
Unachiki hii kiti ya konda mimi nashuku ni hapa nyuma yake ama unachiki kwa mlango direct iko alimvuta tu hivyo kama amemrusha like.
ile kiti na ile kiti mtu anaingianga
So una get? So hadi ndio sasa nakwambia hiyo shughuli si ya msee mjamu, as in kwa hiyo mlango ile mbogina kwa hiyo mbogina kwa hapo kwa mlango, hiyo ndio ilishughulikia nini?
lakini pia kwani Gilbert hata yeye. But hata yeye unajua okay Juu mimi natry kuimagine kwani ni mlight aje.
So hiyo shughuli ni watu kama wawili watatu hivi. Basi sasa msee mnafahamu mnashuka naye ni kwanza mbogi yenye ilikuwa kwa hiyo gari. Mkishamalizana nao juu sawa mwezi waweka ndani juu si wao wenye shughuli. Kwanza mnashuka na wa then sasa mnaendea mwenye alifanya shughuli mwenyewe sasa.
Okay, tuacheni hiyo story juu itatukasirisha bure.
Bana.
Tukuje story ya SGR. Hebu angalia tumekuwa tukirecord for how long? Nilikuwa nataka tupige 1.5 hours hivi. Tumefanya how long?
Wana wa bado.
Tuko how long?
Tuko wana wa saizi.
1 hour minus zile dakika 10 zile za kunini za kuanza. Iko sawa, iko sawa.
Iko sawa hiyo.
Okay, wazee ile gai Mungu wangu. Hii live stream yenye tunafanya mtaipata pale hivyo YouTube. Immediately after vile show imeisha, Mtaani TV Kenya, kila siku kila siku. Aya. Kuna history yenye iko hapa hivi ya SGR. SGR sasa Boni Khalwale. Okay, hata before tufike kwa story ya SGR, usikii saa leo alikuwa na blast nani? Sakaja.
Anamwambia aje?
Anasema Sakaja anaongea aje mambo za chapo. Mbona Sakaja anajifanya ni kama dishi na county ni kama ni achievement. Sakaja saizi nilikwambia jana ni vitu mbili tu zimemshikilia.
Na sasa ulikuwa umesema kidogo ni kama hata alikuwa anaenda nyumbani juu ilikuwa mbaya.
Musiri alikuwa amegonjeka na dishi na county waligoma.
So chapu ndio kidogo zilikuwa zinamrudisha town.
Sasa chapo ndiye ametumia kurudi nazo town. Sasa usikii Boni Khalwale ngori yake ni governor wa Capital City. Sasa governor wa Shamakhokho mahali huko Shamakhokho Shinyalu, wewe mashindani Gatanga mahali umetoka. Kama Kang'ata hashughuliki na mambo ya chapo.
Sakaja ni nani?
Like Kang'ata ako na Kang'ata Care. Mpaka sijui nimeona ana launch tu sijui eye center sijui ya kuchekiwa macho. Like huyu jamaa
Akomboka.
I really wish ile conversation ya kuchange place ikuwe Capital City inaweza kuwa ni tu Capital City kuwe Murang'a.
Juu huyo msee si anafanya mboka na hizo maganji anapata as much as anaokota zake za cabbage, ako tu as in unaona tu msee ana make sense na vitu anafanya.
Unajua sisi Jeff hatunanga issue na kuibiwa.
Issue ni mnaiba na mtufanyii.
Like mnaiba na mfanyi. Like unajua kama ni kikombe unanunua, nunua kikombe ya 2,000, lakini mtu akiangalia kikombe anasema hapa na umetuenjoy.
So simfanye na muibe mkifanya. But sasa kikombe imefika.
Aya, kama hii stage yenye Sakaja ametuwekea hapa maternity, wadhani waliweka na dongapi?
Ah, mimi hata nashuku ni mamita kadhaa, hata si mamita. Si hiyo kitu hiyo si kitu ya 400 million pale kwa budget.
Ni mamita, ni mamita. Si ndio?
Na kwani MCS hawakupitisha?
He. He. Wakakosa kupitisha.
Uanga mbaya.
Sasa so but so unaona sasa kama mtu kama mimi kivyangu ukiniuliza sina issue juu nikiangalia stage like iko stage iko like unaiona, una get.
Iko sawa. Alishatengeneza. Hata mvua ikinyesha uko sawa.
So issue yangu ni mbona hawa wasee wasifanye kazi
Waibie huko kazini.
juu huko ndio penye wanafaa kuibia. Hebu angalia place kama Mandera na huko Isiolo huko. Bado unajua saa hizi watu wangekuwa wanaenda Dubai, wangekuwa wanaenda huko Isiolo. Like juu ujue wale watu wako pande za nini, pande za Dubai ni Waislamu. Kama watu wetu wa Isiolo. Una get? So ujue hao ni watu wenye kama ni wa smart ni wa smart.
Azina hata mfanye nini?
Juu Waislamu ndio wametengeneza hiyo Dubai.
Bana.
Unacheki? So the same thing too.
So hata zile madesert wasi huenda kufanya huko wanafaa wanaweza kuzifanya huko.
Dubai yote silikuwa desert.
Uanga mbaya.
Unacheki? So ni the same thing too, but sasa ase ni accountable. Unacheki?
Si kama huko.
Lakini sasa hii gava yetu mpaka mbunge anapatiwa basari,
Anakuja kusema mwenzake anajiwekea mingi.
atengenezi mpaka hospitali, like fanya kazi kidogo tuione. Sasa nani aitwaje, Kalale alikuwa anasema ati Sakaja anafaa angalie vitu important kama kutengeneza underpass, ma overpass, like
Juu by the way tunakuwa tumejam na hiyo historia pale Muthaiga.
Muthaiga. Unajua shida inakuanga pale Muthaiga inakuanga moja.
Hawa watu wanatoka Muthaiga.
Wanakama wanaingililia kwa hii route.
Then tena wanarudi huko.
Ah, ya.
Wanakuja kutusumbua sisi tumetoka Thika.
Wachochole tumetoka Thika Gedho bana.
Ah, watoke huko kwao waingie kwetu, watusumbue then watuache waende.
Ah. Waende juu by the way wase by the way wanakujanga hivi hivi.
Wanatokanga huko then wanaenda wanaingia hivi.
So hizo ma ku criss cross
Watafutiliwe tu njia na huko kwa msitu huko karibu.
hata kianda pass tu mahali penye watenda watokelezee.
Azi unasikuje kutusumbua. Sasa unapatanga umekaa like 30 minutes kwa hiyo jam kwa zile za, na ukishafika pale kwa ile kitu inakuanga na giza, jamu inafunguka mnaenda.
So aya, juu sisi tuko na hizo ideas. Unataka kusema watu wa serikali hawana hizo ideas ama ni ujinga tu, like wamekataa hatufanyi na hatufanyi, mtafanya.
Hawana.
Juu unajua wase hawatumiangi hizi route.
Ninakwambia wase. Kwani amri jeshi akitumia Thika Road si mnafungiwa nyinyi wote?
He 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 he.
We, kwani sinafungiwa huko nyuma kwanza apite? Na kwani makarao asubuhi akijua kuna mkuu anatoka hizo side za Muthaiga, kwani hawafungi barabara kwanza mna medi hapa kutoka Muthaiga unajua kurudi hivi. Si unaona magari zinasimamanga sana hapo. Juu sawa wanafulianga wale wa kutoka ile side nyingine. Kwanza nyinyi medi wakuu ende mboka kwani ni gani? Sisi tumeenda kuwachambua chambua maganji zenyu kuwatoka.
Sasa hebu imagine wewe ni bosi ama wewe uko kwa gari unaenda kazi, alafu uone bosi wako amepita na gari. Sasa huwezi muelezea, hata umpigie picha umwambie bosi ni aje ndio wewe ukinipita.
Na ni wewe ulifanya nikasimamishwa. Ningekuwa mbele yako.
Hiyo part kwa personal wewe. Okay, but hata si ni ukweli, si ndio mwenye alifanya akasimamishwa. Juu hebu imagine mtu mwenye ametoka Thika. Hebu kama kuna anyone mwenye ako hapa hivi mwenye anatokanga Thika na ako tao by 6 am. Unajua kuna kazi na demand hivyo.
Si but point hata inakwanga ukitoka Thika mapema. Hapo unaona kama umepita gari anaangalia nikaa kuna jam.
Hiyo okay, tuseme hata mtu wa saa 2 basi. Okay, issue yangu ni mtu asiamke mapema ati 3. Kama mtu anaenda show radio ya 4 na mtu anaenda kazi by saa 2, like mtu amefika kejani 11
Ndio bana. Hajapika, hajaoga, hajafanya nini shit.
amelala.
Ubaguza amedinywa.
Kwa nini nadhani kudinyana lazima wadinyane wewe hata ifike ni masaa ngapi?
Na anafarauke.
We wazee, si lazima mdinyane anytime yenye mtafika home, like wewe hizo ni main points bana.
Hizo hatufai kuongelelea.
Hiyo lazima wafanye.
Okay.
Na kwani wadhani mbona si wamelala wakidinyana ndio maana asubuhi 4 ni usingizi tu gari mzima. Mpaka tao, mpaka mnaweza changeiwa route mjipate mnaenda Roysambu ama mnaenda place nyingine.
Na mmenyamaza tu nyinyi wote.
Kwani nyinyi hamna habari, mmelala mkidinyana bana. Labda watu wawili watatu, labda ni bubu.
Ndio. Viwete.
Acha we wacha hiyo part. Unajua leo ukiwa hapo kwa Viwete, nimeona Mike Makarena akisema ati hata kama yeye ni yeye bado ni mwanaume na lazima asimamie.
Unajua nataka kuongea mbaya.
Asimamie, si hata nimemuuliza we mzee unasimamia utasimamia aje?
Unasimama wapi? Unasimama na nini?
Like hiyo design. So asi Sakaja instead yake kukuwa na focus na vitu za ujinga kama kuingia kucha, Sakaja ni kama wewe. Sakaja si mtu mwenye anaweza kuwa na nini mandevu asubuhi kujipaka mafuta.
We. Kwani Sakaja si mtu anapaka lip balm?
Kwani Sakaja si msi ana test sent leo nafaa nivae hii si hii.
Hey, wacha kunichokesha, mimi na nishachoka mzee. Sakaja lazima amke confirm kama dimples bado ziko. Unajua fuck. Yaani imagine gavana wa Kardinali.
Okay.
Na ako serious na hiyo shughuli.
Kwani hachagui watch ni gani atavaa leo?
Hey, I think next election, hebu imagine tungekuwa na Salasya wawili kwa hii bunge vile wangekuwa na wakimbiza. Juu kama sisi Salasya penye yako anafanya nini without guessing, hata usifikirie sana.
Si Salasya anachoma ama anakata.
Lakini Mumias East
Si best in the world.
hiyo ndio kitu tunataka. Like
Wewe fanya shughuli zako personal, hatuna haja nazo. Tupe mboka.
Like tukikuja mboka, kwani kama saizi Salasya, unajua saizi nikiambia watu wa Mumias East Salasya anawaibia watasema naongea mbaya. Acha hata niwaangalie hapa.
Salasya si kwani Salasya amejenga hizo makeja amejengea wazazi wake na nini na. Unajua huyo ni msee ameamua familia yake yote within 3 years.
So
Basi ukiambia wase
Salasya, unajua Salasya kitu inamuokolea hata akiibanga because wote wanaiba ni there's something to show for it.
ana deliver.
Like unaona anapigania watu wake.
Sasa hiyo ndio point. Wewe iba lakini iba na utupati.
So hebu imagine the last time niliona Karauri, mimi hata sijaimuona. Unajua Karauri nilimuona wapi? Event ya Shabana, ile yenye baba alikuwa anabuiwa.
Mimi hata parliament.
Na ni juu, anajijua acha nikwambia alikuwa anafanya nini, hakuwa ameenda politics, sport pesa.
Sport pesa mzee. We town.
Town, hiyo ndio kilikuwa imempeleka huko hivyo. Sasa watu wa Kasarani ndio tuchague bilionea and akuwe MP.
Tulikuwa nafikiria nini?
Shida za bilionea si shida zetu. Shida za bilionea ni akaunti yake imesoma 999999 badala ya 0.
One.
Like una get. Na sisi shida zetu ni takataka, maji, stima. Bilionea sasa atawapigania.
Shule
Bilionea mtoto wake ako Braeburn akiongeanga English huko na wachinku.
Brookhurst.
Huko Jeff unajuaje Brookhurst? Ningengoja useme Pioneer ndio iko huko hivyo pande za kwenu.
Pesa Foundation bana.
Akina Braeburn unacheki, akina Willcrest. Hizi shule unaona mpaka ziko na school bus. So point yangu ni tunafaa kukuwa tunapatia mabilionea kazi ama watu kama sisi, like tukiargue hivyo. Jujua kuna watu wana argue that Karauri ndiye ako na do ati hata iba. Kumbe hujui mtu mwenye ako na do ndiye ako na shughuli ya do. Like so yeye hata ndio.
Ako na haja nayo sana.
Au je unaona dengine tukiwa na
So unataka kusema juu Salasya alikuwa mchochole, tuchague tu chochole kama Salasya.
si ati juu Salasya alikuwa mchocho.
Point hapo ni hii inakuanga tu ni hata mkivotia nani ama nani ni bahati tu yenyu tu, as in
Hiyo ni individual mpate tu MP mwenye ako kazi.
saa ya motu acha niwapigie mboka. You know get?
Aya, watu wa Kikuyu na watu wa Junet. Unajua at least Kikuyu ni hapa tu nani Shongwa za drive hata mkimwambia jaenda. Junet ni wa Suba, sijui ni Suba North ama ni Suba East ama ni Suba wapi, but ni Suba na huko Migori. Sasa Junet alikanyanga Suba. Hebu watu wa Suba mniambie Junet alikuja Suba mwisho lini?
Na alikuja kufanya nini? Juu sasa kama si mazishi.
Hey, kwani Junet kila siku akienda bunge wanahesabu ametoka wapi?
Suba.
Sasa ujue Karauri akipatiwa 8 ya MSL, huyu anapatiwa mileage pesa mzito juu ametoka mbali ndiye akuje kwa bunge.
Ametoka mbali. Ya fuel.
Now tukikujanga hapo hivyo kwa kutoka mbali, sasa tukuje mambo ya speed because hapa kwa story ya SGR kuna story ya speed. Boni Khalwale professor alikuwa anasema aje that SGR ilitengenezwa ni ujinga because ni kitu slow. Alikuwa anasema that why Kenya hatuna bado electric train, yeye hajui.
Kwa hiyo point ya jana kwa nimejam juu nilikuwa nimesikiza huyu mkuu anaitwa Wanjigi.
Jimmy.
Alikuwa anasema mimi nilikaa nao wazee nikawaambia hii shughuli mnafanya ni umbwakni. Leteni hiyo pesa mimi nionyeshe venye tutafanya shughuli at a cheaper price than yenye mnaenda kutumia huko. Banga kwani si walikuwa mboka?
Walikataa.
Kwani pesa wao walikuwa wanapata wapi? Si walikosa kumsikiza wakaenda wakatumia ilikuwa 400 billion ama wakatumia hiyo magaji. Na huyu alikuwa anawaambia leteni, I think sijui kama ilikuwa 60 something. Mimi natumia 60 something billion kutengeneza hii stuff na ni deliver hata more quality than Kenya mnapewa
So ujue kwa hiyo 400 billion, 300 billion.
340. Hizo ni vitu zingia kwa mifuko za watu. Banga na mlipata low quality. Unajua afadhali ziingie kwa mifuko za watu na high quality.
Vile tunasema.
Sasa Wanjigi alikuwa anasema na hiyo story ya SGR. Alikuwa na yeye hata anangojanga hii siku sana yenye Khalwale amesema. Sasa unajua sasa hapa kiko kile si niliwaambia.
Unajua mulijua.
Na mlijua.
Unacheki.
Sina get sasa yeye alikuwa anawaambia kitu mlipewa. Hiyo pesa alikuwa anasema ingetoka Mombasa iende mpaka huko ni Malaba ama huko Busia huko.
Juu sasa unasikia
Ba na hiyo pesa itabaki bado itengeneze highway nyingine kutoka Mombasa wapi?
Hiyo 60 billion bado.
Azi sasa kwa hii shughuli yenye hawa sasa walikuwa wanafanya. Azi sasa alikuwa anawaambia natengeneza SGR na natengeneze barabara kama express ile kutoka Mombasa mpaka Busia.
Oh. Barabara. Eh. So ujue tungekuwa na electric train yenye iko na speed ingi. Tunaonanga vile tunazina tukitanga tukiwatch stories za China. Ujue sasa mtu kama Junet angekuwa anatoka Migori anakuja bunge every day 1 ama 2 hours ameshafika.
Daily. Na jioni anarudi.
Hebu niambie mbona unafaa utoke Kanairo. Kanairo mpaka Mombasa. Bana unajua Mombasa ndio inafungua hii nchi yetu hiyo, hizo maport nini, hata magari zote zinapita hizo mapande.
Unatumia usiku mzima.
Usiku mzima unafika 3 am. Like si hiyo ni place unafaa ukalie gari saa 4. Ah, hiyo SGR saa 4. By saa 6 wewe ni mtu uko alo ushadonjo.
Ushavaa kanzu.
Bana mimi ukanipata huko hivyo na akina Aisha. Big up akina Aisha na akina Fatma.
Wanga mbaya.
Mimi niko tuko naangalia matako ikipita katikati ya dera. Na madem by this juu hawavangi panty ama ni aje mazi.
Uko zile za wanga mbaya.
Na bana na mbona we madem
Lakini sasa ya kukupea kwa ningori before wakuwai.
sasa before akupea si tuko kwanza penye tunaangalia tutafika Sunday watupae. Madem mbona wakivaa madera hawavangi kitu, like hawavangi panty.
Wako hapo wanafaa tu show.
We madem, hebu mtuambie mbona mkivaa dera amvangi panty. Juu unaangalianga huyu walai bilai unaona tu ni wobbly wobbling.
Ziko tu hivi.
Mazuri unaona huyu hana kitu. Na mbona bedhi sasa tukuje penye ulikuwa juu unataka kujengwa. Najua hata ni wamama unadhani umefika Mombasa ushawaona, si ndio?
Na unapenda kuongea tu mbaya but ni sawa.
Aya, sawa. Ao nani, ao wase wa coast, mbona si wa coast, like ao wase wenye kulingana na wewe, mbona unadhani hawapendi kupe, lakini hapana wewe.
Ama ni wenye nimepata wanga mbaya.
Mombasa raha. Jeff, kuna raha bila mechi. Kuna raha wapi bila mechi?
By hata nasikia ukitaka tu kedi ile tu vizuri, either okay, si kuongea mbaya, uende Nyanza ama uende wapi?
Okay, sa unaona kwa hiyo part umesema ya kwenda Nyanza, like vile watu wanasumingi wa Jaka ndio wenye wako na ukedi mingi.
Kwani hujacheki hizo statistics zimetoka juzi?
Nimezicheki hata hiyo story nilikuwa nataka kupiga.
Na sasa wase wanajam na Kanairo ati hizo namba si za Kanairo.
Sikia sasa, niliona mahali mtu akisema ati hizo manini ma polls ni skewed such that ikai region fulani ndio imeshika ndio watafute za cabbage.
Oh no. Lakini town.
Sasa unaona place kama Nyanza ukienda saa hizi. Mtu wako Nyanza hebu niambie kama nadanganya.
But hata kuna
Ujue sikia, ujue ukienda place kama Nyanza saa hizi utapata kuna ma organizations mingi za HIV.
HIV.
Sasa na hizo HIV ma CBO zinaitangwa community based organizations zinajaza zipatiwe ma grants na mayolo.
But hata by the hiyo ni point unaona ina make sense. But pia unakumbuka ile time baba na huyu mkuu alishikana. Si maoni ya wananchi, wacha tuende kwa wananchi. Walikuwa wanasema aje ni vizuri baba na Ruto wameshikana. Sasa baba jueni mwanaume aende aongeleshe Trump aturudishie USAID ituletee mada.
Hizo ni zile hizo ni hizo unataka kusema
Na sasa banga si mmoja si wawili.
ni wote.
As in anyone from hiyo region alikuwa anauliza like baba na Ruto wameshikana, maoni yako ni gani? Baba amefanya vizuri kushikana na Ruto, sasa waende huko.
Ai. Hiyo story si mboka, ni ukweli watu ni wagonjwa huko.
Mimi sasa hiyo ndio nilikuwa na medi zile za kwa hivyo hii kitu inakuwa serious like kwa watu 10 8 walisema watuletee madawa juu walikuwa wamesimamisha madawa, sasa watuletee madawa.
Okay, hata tuseme ni mboka.
Si una get? So nikakuwa zile za yani hiyo kitu inakuwa serious huko hiyo design. Unajua pesa mimi ni msee alikuwa hiyo mtaa like so niko zile za
Nimeshangaa sana. Na Jeff hukupata. Ama wajua watu wako na ukedi wanakaa wazee. Nimeacha. Mimi nadhani ati wase wako mboka, kumbe ni ukweli.
mimi hiyo kitu hiyo ndio yenye baba na Ruto.
Kama watu wenye wako Kisumu wanasema wapatiwe dawa.
As in, ni ukweli hiyo mtaala inakuanga tu imezoza ikam hiyo side, unajua tu wajaka na matako nini nini.
Ndio kwa watu, unajua kwa watu wa 10, kwa watu wa 8 inamaanisha hiyo ni 80%.
As in wamesema tunahitaji madawa.
80% hiyo si ni A.
Wanga mbaya.
Si ndio?
By the well, kuna hiyo part ya mboka ni boka ni ukweli. Kuna mainvestor wako mahali wako zile za opportunity comes once.
Kuna mtu ako na community based organization yake, hiyo ndio shughuli anapiga hiyo mtaa.
So unapata well kuna hiyo part na pia kuna hii part ya ni kitu ina happen iko kwa ground. Una get? Na so mi siwezi shtuka sana na hizo numbers like venye nilizicheki from venye nimekuwa
Ni mtaa gani ilikuwa imefuata hiyo nini? Mtaa gani ndio ilikuwa imefuata Kisumu?
I think ilikuwa Kisumu alafu sijui ni Migori ama ni Siaya.
Sasa tushamazana na Kisumu, si hiyo Nyanza yote tushamazana nayo.
Sasa si ni Kanairo. Ilikuwa Kanairo ama Coastal? Ah, Coastal then Kanairo.
Hey, wewe ulipima ukedi mwisho lini? Juu mimi na SJ pima.
We, a month ago.
A month. Kwani Jeff ulikuwa na suku huko ndio uko na virusi?
Ah, zi. Sasa ni ile tu na medi tu kwa zile za acha niangalie.
Unajua, hebu nikuulize.
Juu acha hii town watu hutembea sana, so nikakuwa zile za
Aya, acha tuulize hawa watu wetu hapa hivi, the last time yenye waliwahi pima nini yao. Waliwahi pima ukedi. Nyinyi mlipima ukedi mwisho lini?
na sasa usiwe kuwa na pressure ati kupima.
Si wewe unajijua mzee, unajua mahali sasa kama wewe ni mzee wa kutembea sana, kidogo ukupata.
Pia si ati ukedi pia unaweza kuwa umetembea sana lakini uko na nguvu za Mwenyezi Mungu. Alafu utembee vibaya siku moja, utegwe hiyo siku.
Jesus.
Unacheki?
So unapata like mnakaa tu rada bana. Juu saa mi hata usikiza huko niambia uko na ukidi tutumie protection.
Uanga very bad. Watu tumie protection eh.
Ni kama ile kitu nilikwambia ilikuwa nini?
Ile kutafuta utapata ama?
Zin unajua tu vizuri sana hii kitu inaenda kufanyika na wewe unataka kucheza nayo. Si una get? So as in most likely percentage ya kuipata ni mingi kuliko kuikosa. Si una get? So ni wasee kwa rada. Hebu angalia kama amekwambia walipima lini mwisho.
Acha tuone watu wanasema walipima mwisho lini.
Jizo wasee na watu waoga hawajapima hao.
Huyu anasema Liz alipima akiwa maternity. Liz, na kama si maternity ungejipima, like unasikia huyo alitoka kwa nyumba yeye mwenyewe akaenda kupimwa.
Mimi sikutoka kwa nyumba nikaenda kupima.
Kwani ulikuwa umetoka wapi? Kwa zizi ya ng'ombe, si ulikuwa ushago kumbavu zako.
Nilikuwa shughuli saa za hosi niko zile za.
Sasa tunasema ile okay, but kama umepimwa regardless of either ni shughuli.
But okay, nilitoka nikapima, niende nikapima. Zini kutoka kijani pia niko zile za.
Hey, unajua mimi ile time yenye niliwahi kuwa karibu kupima na by the way story ndaenda kupima. Sasa ile kitu sipendi ni ile advice yenye wanaanza kukuambia before kupea matokeo. Liz ulipewa advice?
Mi natoka mbio kwa inakuwa advice yani inakuanga hivi, ukishasikia advice we anza kutayarisha kumeza mada, lakini kama uko sawa nakwambia tu uko sawa.
Wewe ulipewa advice?
But sasa kama hauko sawa, unajua sasa
Hii kitu by the way unaweza ishi nayo. Sasa unajua
ukishaamua unaweza ishi nayo.
but hii kitu si mbaya. Kama huyu ni John amekuwa na miaka 50. Na John ametoka hapa jana. Ukiangalia John is very healthy.
Healthy. Siri madawa na tumatunda.
Aya, huyu ni Beatrice. Amekuwa na miaka 65.
60 kwani hawana watoto, lakini hata watoto hawana.
Hey, kwani watoto hata kama wako nayo kwani inaweza unajua kuna vile inaweza traceiwa. Unajua kuna wase wako na hii kitu lakini acha hata watu hata hao wenyewe ukiwapima in fact chances hata za kuiona anaku.
Watoto hawana. Hakuna.
Like mtu ametake responsibility. Unajua shida inakuanga wale wajinga, wale wenye mtu ameshapata ako nayo, sasa ni aende akipeana.
Oh, anataka sasa kusambaza.
Like hiyo ndio unajua hiyo ni criminal.
Sio ni kitu unafungwa nayo ukipatikana.
Si ndio?
Na si I think hata zinakuwa kwa malosi.
Ile kupea mtu ukedi ukijuanga.
Sio ni crime hiyo.
Juu kama kuna time zile si ulikuwa unakaa hivi unaona list fulani ati mtu anasema ati ako shule fulani.
Amesambaza. Mimi nilikuwa nashukuru Mungu sana hiyo time sikuwa like active campus. Juu hizo vitu zilikuwa zinakuja unashtuka, unashtuka uko zile za wa kumbavu zangu.
Uanga very bad.
Umbwa mimi.
Si ndio?
Na sasa usikiza mnafahamu mnachorea vitu kama hizo. Juu sasa usikiza ukapata ukedi size na 23 years mzee.
Sasa hizo lakini kama John ako nayo na ako 65.
Beatrice, Beatrice.
Beatrice ako mpaka na watoto wenye hawana, mpaka watoto wako na watoto.
Uwanga mbaya.
So ujue wewe ni mtu mwenye unaweza ishi vizuri.
But sasa hata msee ako nayo si ati tuna hiyo stigma ama nini. We.
Si tuko jokes, hatuna stigma sisi.
Saa msi pia ako nayo una medi tu na kunywa madawa. Sasa hiyo ndio siri, hakuna kitu kingine. Na sasa unakunywa vizuri tu unasikia hata USAID hawakuletei bana nini unaona.
Unajua ile time yenye nilikuanga karibu niende nipime, ilikuwanga 29 2020. Tulikuwa na beshte yangu aitwa Mniga. Tulikuwa pale kwa kashia, aka over here tukiongea hizo mambo. Akaniambia, wewe, hiyo kitu tunaenda kutafuta utapata.
Utapata.
Tukiwa na Mniga tulienda place yetu tukasikia poa, tukaenda home. Like hiyo shughuli ya kwenda VCT. Sasa unajua nilikuwa nimetoa Mniga kijana twende VCT. Sasa nilikuwa nasema, hey, in case nifike nijipate niko nayo. Nisirudi nijirushe mahali nibondwe. Unaona ile mimi ati mtu anakuambia ati kwa bash unadhani ati tulionana lakini yeye alikuwa anaona maji like sio hizo mapicha.
Hakuoni vizuri.
Aoni kitu sasa taki nikuje macho imejaa nini machozi like sioni kitu yoyote bana kwa barabara. Nikasema acha nitafute ndugu yangu.
Hii akakusindikize.
Akanizindikishe bana, uanga very bad. Usiki sasa Mtaani Show Live, hii ni episode ya pili. Episode ya kwanza ilinikasirisha juu ilikuwa jana na footage mazee ilipotea bana.
Ni sawa tu zio happen. Na by the way ulikuwa umeniguzia story na Rispa before hata tufunge hiyo story.
Haina noma.
Yeye amedu nini asijue chapati anapanguza nayo nini.
Oh, tukimalizia hii story itabamba sana.
Na kwani hii wiki imekuwa tu ya machapo, machapo, machapo.
Si wiki mpaka saa hizi vile tumekuwa kwa hii live for 2 hours.
Machapo bado zinasonga.
Hata si chapo, like vitu ni mingi zimehappen. So hata ni sisi sasa tu catch up na syllabus tujue kama kuna story tunaweza piga pale Mtaani TV sasa zile maudaku kama iko.
Bana.
Sasa Rispa Faith ali make challenge. So umekuwa ukiona hizi ma challenge watu wana make za chapo mpaka nilikuwa ile mimi mwenyewe mimi na like. Sasa kwa hizo ma challenge aliweka video fulani yenyewe ikianza, sijui okay wewe jua ile story big hapa hivi ni ati alijipanguza mafi na chapo.
Na ni yule anakuanga Mbigi mbigi.
So jua by the angetumia chapo. Lakini hizo chapo zilikuwa big. Ushaona chapo hivi, chapo zile massive.
Like sitaki kuimagine sana, but nataka kuimagine kenye unaniambia, as in
But sasa come to imagine of it.
acha na hiyo part si bothered.
Imagine wale watu wenye wanakulanga nini mafi. Sasa imagine chapati mafi.
Ambaye
Wewe cheki. Acha tufungie hiyo story hapo hivyo leo mazee.
eh bana, big up wazee.
Si ndio? Ama mtu mema shout out. Acha nikaribie kamera dakika ngapi? Dakika 2, si ndio?
Eh, uangalie rada anasemaje.
Tuangalie kama kuna shout out yoyote, hata ndakalia hii. Tuone kama kuna shout out tutapiga ama tukafunge tuzime.
Eh, lakini mambo ni mingi, hata kuzima bado ni mapema wewe mzee.
But naona tuzime ndio tushughulikie vile iko sawa. Sasa ni 10:30 na tulianza 11:30 na tulianza 10, si ndio?
Iko best.
Acha tukafunge tuanze kesho. Yo, wadau mazee, big up mazee, imekuwa true. Tutakuwa tunapatananga hapa hivi Mtaani Show live.
10:30 PM.
10:30 ama 10 tena.
Ni 10?
Si ndio? Si uliniambia ile mtu mwingine unatoka 9:30.
Ah, tutajua tu venye tutapanga tu, haina mambo hiyo.
But around hizi times mtakuwa mnatupatanga hapa hivi tukidiscuss vitu zina happen. Mtaani Show live mkiwa na Jemo
Jeff.